Mimi ni wa kwanza kutoka. Baada ya kutoka mimi, wakaongea sana yeye na DNA kwenye nani radio, walikuja radio fulani Mombasa kule, wakasema Kidis ni Mswahili, unajua ana tamaa mingi sana. Kidis ni Mswahili.
Oh, hiyo sasa ni ref na nani?
Eh? Na D.
Oh, because naweza guess, 'cause kitu moja najua Joho ni mtu anapenda sana like Kenyan music.
Sana sana sana.
Yeah, so ndio nashindwa like hiyo support yake ilikuwa, but pia ulibonga juu ya kuwa na TNA.
Chama kile.
Yes. So hiyo call ilikujaje? So saizi kulikuwa na history ati sehemu nyeti zinapotea.
Zinaguswa mazingaumbwe yale.
Yeah.
Abracadabra.
Yeah. So wewe kama mse wa Coast, ni kitu na believe ina happen ama ni nini?
Na believe in happen kwa sababu ni few times tu ni mtu amechukua mazingaumbwe.
Iko Nini episode 691, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
Iko nini?
Na leo tuko na mse wa nguvu kabisa, tuko na Kidis, like one of those artists with a very distinct voice. Like huyu mse ukimsikia lazima utajua tu ni yeye. Kidis John, niaje niaje?
Poa sana bro, ni aje?
So the first time kukusikia of course ilikuwa Kamua Leo.
Naam.
And I was like, damn jo, huyu msee jo. So ulijuaje, mtu juaje unaweza imba, especially when you have such a distinct voice ile?
Yeah, I think kila kitu kinaanza chini, kinaanza mahali.
Yeah.
Ni kitambo sana. Tukienda back 1990s huko, kitambo sana, 1991, 92, 93 nikijaribu kuimba Lingala kidogo na dance nini hivyo.
Yeah. Yeah.
1994 yeah, nikaanza kusikiza kina Da Brat na maalbamu yake ile nini, Funk the Fire, nini, the shit I can't fuck with nini geje.
Funk Defy.
1995 mpaka jamaa wanauana. Mara mwisho kabisa 1998 nikiwa Public Beach pale, nikasema hapana, sasa na hii East African music sasa imeanza, kila mtu anashangaa watu wanaimba Kiswahili.
Okay.
Nikasema hapana, wacha nikuwe serious sasa.
Yes.
Nikajifunza, so nimejifunza kuandika lyrics for 4 years. 4 years. 1998 to 202, 2002.
Yes.
Rainbow Coalition wakiform hiyo mambo yao, mimi nami naingia studio for the first time. Lakini lazima uanze mahali, nyimbo za kwanza kwanza siwezi taka watu wazisikie.
Yeah, najuaga hizo zile ma trial and error.
Wazijua uko off, uko huku, uko kule, na kulikuwa hakuna watu tutumia mareverb.
Oh, okay.
Kitambo sana.
Yeah. Alafu pia niki check history yako nilifind something very interesting. Ati ulizaliwa TZ.
Nilizaliwa TZ.
Mimi najua nimewa si mtu wewe ni mswa Coast tu.
Nilizaliwa TZ but sasa mzaeni wa huku Digo, Shimoni kule.
Oh, mzaini hapa. Oh, okay.
That's why nilipomaliza shule, nilipomaliza tu studies zangu 1996 nikavuka huku kwa mzae sasa.
Yeah. Oh, okay.
Hata tulishamzika kitambo.
So, oh, TZ ni mother.
Mama, Tanga hapa si mbali.
Oh.
Unajua hiyo Tanzania, Mombasa hiyo it's like Swahili yote. Wa huku mara harusi yafanyika hapa tena wakafanya harusi kule, wafanye kule tena. Ni kama vile hapa watu wafanye hapa harusi waende tena Uganda. Unaona, we are all East African, yani hivyo.
Yes. Oh, okay. So, nini? So TZ umespent like how many? Like your childhood yote ni TZ?
Nikiwa 16 years, childhood hiyo papa mpaka 16 years old ndio nikakuja huku.
Yeah. Okay. Na hiyo culture shock ilikuwaje? Like kuja Kenya after.
Baada ya hivyo nilifika, ilikuwa poa tu nilipofika, lazima ushangae mitaa kwanza, nikaanza kuzoea pesa shilingi, tunatumia mashilingi makubwa.
Yes.
1996 bado mashilingi makubwa yalikuwa bwana.
Yeah.
Sasa hivyo pole pole nilicatch up tu. Nilicatch up, nikakutana na wenzangu, muziki pole pole, tumefanya mambo mengi sana about music back in the 90s, late 90s sana sana nakumbuka 1998, 99. Kina Nazizi wakitoka, kina Masimaira, kina Sheila mwenyewe. Me I was there, yeah.
Oh, okay. Yeah.
Yeah.
Okay. But sasa nataka tuanze na wewe now as a kid, alafu sasa as a young child, alafu sasa ndio tubaki tumekuja yes.
Yeah, so, yeah. Hivyo sasa juu.
So TZ umebonga juu ya Buda kukua hii side, yes?
Yeah.
Kwani huko Buda alikuwa ameseparate na mother ama ilikuwa ni aje wewe ukuwe huko na mother alafu at some point kuja kujoin Buda huko?
Mzae alikuwa na kazi ya back in I think in the 80s huko East African Railway Corporation, sijui East African Railway Corporation, sijui hiyo walikuwa na mambo ya railway, wanajenga huku, wanajenga huku East African Community.
Yes. Yes.
So hapo ndio alipatana na mama.
Okay.
Sasa mzae akatoka huko akakuja kule, akazaa na mama, mimi nikazaliwa. Wako wengine ambao wa upande wa kule, mimi ni wa huku.
Okay. Yeah.
Babangu ni wa huku, lakini wengine ni wa kule wote.
Oh. Oh, okay.
Unaelewa? Alafu mimi ni last born. Mimi ni last.
Oh. Yeah.
So nikasoma tu kule kwa sababu alirudi mzae. Kurudi huku mzae pia alikuwa na wife. Unajua Waswahili tena. Akaendelea huko, mimi nasoma, nikasoma mpaka nikamaliza.
Okay.
Hivyo tu. Lakini nilikuwa nasoma najua kabisa Kenya kuna babangu yuko Kenya. That's what happened.
Na relationship na Buda ilikuwaje?
Ilikuwa poa tu, ilikuwa poa, matter of fact ilikuwa vizuri zaidi. Ilikuwa poa sana kwanza. Yani hakuna, yani upande wa mom, upande wake hakujawahi kuwa na entertainment wala any type of, yani any kind of entertainment. So ilikuwa vizuri sana aliposikia kwamba kuanzia 90s anaambiwa bwana mtoto wako klabu, mara mtoto wako hivi nini nini nini.
Oh, okay.
Alikuwa poa sana. Ilikuwa fresh, tulikuwa friends sana mpaka tunamzika.
Oh, okay. What nini happen?
Ali homa tu, ile homa ilimshika, ile inaitwa hiccup ama nini. Sasa hiccup mpaka
Yeah. Kitu tu imeanza tu na hizo hiccups tu hizo.
Hiyo tu hiccup kamaliza kunywa maji. Alikuwa anakunywa maji na jug. Jug zile ndogo. Alikuwa na mwili kidogo. Hiccup. Makadara. Haya, hivyo fresh.
Kwa Makadara yoni? Kuna ya Mombasa.
Hospital ya Makadara Mombasa.
Oh, okay. Hii ni mwaka gani?
Ilikuwa 28.
28. Okay. So hii ni before Kamua Leo, eh?
Before sana.
Okay, so yeye hakuja kuona, hakuona vile like son wake alikuja ka.
Sana aliniona naimba, naenda, ananiambia ndio niko tunaenda kwenye unajua kule matanga ni mengi, kule Mijikenda matanga sana. Kwenye matanga tunaenda na miaka back in the days, kwanza kabisa tunaenda na microphone zetu, tulinunua microphone sijui 2500 ya silver ile, fake fake zile soft soft. So tunaenda kwa matanga, tunaomba, tunataka kuimba, wasanii. Back in the days watu wakisikia wasanii, watu na kila mtu anaamka, hata alilala anaamka, anataka kuona wasanii, unaona? So tunafanya mambo yetu, nikirudi usiku ananoma, bora tu niko fresh, niko salama.
Yeah. Okay. Alafu nini saa Kamua Leo hiyo sasa hiyo ulirekodia Nairobi, yes?
Kamua Leo the original one nilirekodi 2010 December Mombasa.
Mombasa. Okay.
Nikai-release January 2011.
Okay.
Na producer Chapatizo chini ya Greenhouse Records ambayo CEO wake alikuwa Bwana K-Shot.
Okay. Na hiyo ndio version tulikam kujua hiyo. 'Cause mimi hii version tulikam kujua niko na assume ni ya Grandpa.
Yenye mlijua ya Grandpa ni 2013 February.
Yeah.
Ile original version ilikuwa ni 2011. Kui-release but ni ya 2010.
Yes. Oh, na ni gani ilikam ikahit? Ni original version.
Iliyo hit sasa ni the original kwa sababu huyu mwenye alichukua Grandpa aliona potential yake ndio akanitafuta.
Yeah.
Aliona kuna kitu hapa. Hata aliponipigia pia aliniambia hivyo kitu kwamba the original one nimeona iko vizuri, lakini waonaje tuongeze huyu na huyu tufanye remix. Nikasema it's okay. Si ni kuniboost iende hii remix itakuwa poa tu. Na back then wenzangu hao niliofanya nao walikuwa na majina. Mimi nilikuwa bado tu niko Nairobi kweli kwa newspaper, lakini bado sijafika pale walipokuwa wale wenzangu.
Yeah.
Kina Waire, unaona baba. That's what happened.
So hiyo time sasa ndio ukakuja Nairobi.
Ndio nikakuja Nairobi sasa. Lakini nilikujaga Nairobi 2010. Mimi nimekaa Roysambu pale kutoka hata mamoli ya kijengo niko hapo.
Yeah. Oh, okay.
So Refigah akinicall nilikuwa Coast but yet nilikuwa naishi huku huku bado.
Oh, yeah.
Naweza kuishi hapa nani Nairobi West hapa shopping center. Nimeishi hapo sana. Kaenda Kitindo kule Embakasi. Kutoka Kitindo tukaenda pale Donholm pale hapo karibu na hizo manyumba ya kuweka pesa. Katoka hapo. Nimeishi sana, nimezunguka sana hii, lakini sana sana Thika Road. Kahawa Wendani.
Oh, okay.
Kahawa Wendani nimekaa, Kahawa West, si Kahawa West hapa karibu na Jacaranda maziwa hapo area hiyo. Nimekaa sana mafuta. Zimmerman nimekaa, nimeishi sana. 13 good years.
Oh, okay.
Before niende home nirudi sasa 2023 nikarudi kabisa home.
Oh, okay. And sasa nataka tubonge juu hii experience ya after Kamua Leo, because of course after hiyo ngoma sasa si wote tukajua Kidis, najua.
Mkajua Kidis.
And hiyo ngoma niko sure ilikufungulia milango mingi sana, eh?
Sana sana.
So like some of the most memorable things zile zilifanyika juu hiyo ngoma. Ama tuanze na at what point ndio ulijua hii ni hit? Like ulisikia wapi ndio ukajua ni hit, ama ulisikia
Nikajua ni hit. The remix sio?
Ama hata original?
Ama the original. Kitu kilinishtua tulirekodi hiyo song kwa sababu mimi na producer na produce ni msanii producer msanii Chapatizo.
Manake mimi nilikuwa na session, yeye ni producer, but end of the day tukaimba sote.
Yes.
Umeelewa? Nikamficha yeye.
Yeah, okay.
Tulianza session saa 2, tulimaliza ile session saa 7 usiku.
Yeah.
Tukatoka kwa club tukaingia next, tukatoka kwa studio, kuna studio yetu iko pale Anwarali pale, alafu next hapo kuna club. So akanambia, bro, hebu tuingie tusikize baseline. Tuipeleke, tusikize baseline iko aje. Tukaingia kwa club. Tukampa DJ. Tukasikiza bass, bass iko poa.
Akachezea tu crowd tu.
Hapo akaidunga hapo, tumeitoa sasa iko mashine kutoka saa 2 mpaka saa 7 usiku. Tukarudi tena. Akapapa akaniambia, bana sawa fresh. Mimi asubuhi nasikia tayari kwa boda boda, nashindwa aje. Hata mimi tayari kwa boda boda. Bro, that's what the original version.
Yes.
Tayari kwa boda boda. Chapatizo vipi? Sasa mabodaboda wanaingia tu studio kila time. Vipi ngoma mpya? Miaka hiyo ndio sasa mabodaboda wanaanza kuweka muziki kwa pikipiki. Ma 2011 huko.
Yeah.
Basi nikasikia tu imeenda. Sasa what happened ni kwamba watu walikuwa hawajui Kidis. Watu wanajua Chapatizo, the producer, msanii.
Oh.
Sasa yeye akaanza kupiga show na hiyo ngoma, mimi niko kwa nyumba tu.
Yeah, yeah.
So some presenters wakasema hapana, this is not good, this is not right. Kidis ni aje kuja kwa interview, watu wajue ngoma ni yako. Basi nikaenda kwa interviews radio kadhaa, nikaongea hivyo papa pa haya. Huku nako mapresenter wengine nikaitwa tena kwa radio nyingine kubwa huku, bwana watu wanasema wewe ni Mtanzania, wanashindwa watakupata wapi? Hebu njoo hapa. Nikatoka Mombasa nikakuja huku. Nikapiga interview, ndio watu wakajua, kumbe is a Kenyan, is just around it.
Yeah.
No. That's what happened.
Oh, okay, okay.
Macalls naitwa, nikaona hii ni hit. Mwafrika ukiingia studio huwezi jua this is a hit or not.
Yes, yes.
Huwezi jua. Unaimba tu. Wale wanasemaga hii ni hit, haziendangi mahali.
Yeah, unaweza fikiria watu watabambika alafu asi.
Hapana, hapana. Hiyo utakuwa unajifanyia wewe, ufanyie watu.
Alafu hata hiyo meaning ya Kamua Leo ilikuwa inamaanisha nini?
Kamua Leo, the idea was like, mimi ni msee nimebase sana kwa party, partying, partying.
Yes.
Even if I'm not partying in real life, I'm not a party person.
Yes.
Napendaga vibe, napenda vibe. Sasa ni mtu wa vibe. So ametengeneza beat, kwanza amenishift kutoka hip hop to kapuka. Back then Mwafrika unakumbuka hip hop, watu wa hip hop na kapuka mbali mbali.
Okay. Yes.
Watu wa hip hop tulikuwa tunasema kapuka ni ngoma za kike tu.
Yeah.
Yani ni very soft music, soft music.
Yes.
So ametengeneza beat, akachomoa pin, akaniambia, Kidis, ingia hapa. Nikamwambia bro, mimi sifanyi kapuka. Weka hip hop. Ananiambia umeimba hip hop miaka 10. Umeenda wapi? Ingia hapa. Nikamwambia bro, tukabishana. Ananiambia wewe natoka mimi nitachukua mwape majani haya. Narudi nikute chorus. Akatoka. Mimi ile nilikuwa na kuna my brother Gabriel Mamuya alikuwa ametengeneza CD cover pale ya albamu yake ya gospel. Sasa amekatakata tule tukaratasi, basi nikachukua tule tu line nikaandika kidogo, nikaandika unamzuka mwanangu na dunda unarusha ndani twajichanganya we ujimix na madu ujimix na masela pari twaichanganya. Chapatizo ashaingia akasema Kamua Leo kwa mlango.
Yeah. Oh.
That's how ilitokea hivyo.
Okay, okay.
Hiyo Kamua Leo ni Chapatizo.
Okay. Yeah.
Kwa sababu mimi tuko hivi, unaleta vibe, unaleta vibe, unafika mahali unaangalia wenzako, hapa mwisho tufanyeje? Mwingine Mungu anamgusa. Sasa ameingia tu anasikia mimi nimepiga twajichanganya we ujimix na madu ujimix na masela pari twaichanganya. Nimekwama, akasema Kamua Leo, na ndio maana yeye akaingia akaweka hiyo.
Kama okay, yeah.
Yeye ndio ameweka hiyo.
Oh, alafu ikakuwa bonge la.
Ikakuwa hivyo, hata nilishangaa mazi. Kwa sababu ikiwa inakuwa haijatoka bado anaimaster. Kuna watu walikuwa wanaidance hapo, na tunaamini watoto wa kike ndio tunawaimbia. Kuna wasichana walikuwa wanaingia hapo wanaidance Chapatizo akimix mpaka anakosa, yani wanakosana na Chapatizo juu sasa ukiwa una mix unajua inalia few seconds unarudisha, unakata, akawa anawafukuza. Nikasema hii ngoma ni kila mtu. Sasa mimi siamini, unajua sasa hiyo time mimi siamini wanachosema watu.
Yeah.
Nime struggle na music mpaka hapa, nimetoa album 2006, nimetoa album ya 8 songs, nikaenda kwa Watanzania kule Wahindi, nikarudi hapa. Hawa wanasema hii ni hit. Mimi nikasema maybe it's my time, wacha tu tuone.
Ukisema ulienda kwa Tanzania Wahindi, niko sure kuna watu hawaelewi unamaanisha nini. 'Cause mi nafikiri naelewa kile unamaanisha.
Kwa Wahindi. Back then wale Watanzania walikuwa wanauza wale Mamu GMC, wasanii promoters, Congo Corridor na Mamu Store.
Yes.
Walikuwa wanauza maset hizi album za matepe zile. So nilitoka hapa na nilirekodi nyimbo 8, 8 songs 2006 under Mad Cat Records.
Yes. Kuna album sasa.
Under Mad Cat Records, the album was called The Class Teacher. Ni message, ilikuwa more message into more messages. So nikatoka nayo hapa nikaenda kule, kufika kule nikakuta, nilienda kwa Afande Sele kwanza moja kwa moja Morogoro.
Oh.
Morogoro, Selemani Msinde Afande Sele akaniambia, mdogo wangu nenda. Akanienda alinielekeza hapo GMC Msimbazi, Dar es Salaam. Mimi ni mgeni Dar es Salaam, mimi sijui. Nilitoka huko mdogo. Hata sikuwa Dar, mimi nilikuwa Tanga, si Dar.
Yeah.
So ni mgeni. Akanielekeza akaniambia ukifika Msimbazi uliza mtu yote pale Kongo Corridor ama Mamu Store. Nikaenda kufika pale nakuta jamaa mwili gigi ananiambia habari gani, nikamwambia poa. Sasa nikakuta makaseti pale hizo album za wasanii wengine. Alafu kuna poster pale kubwa ile ya A4. A3 sijui ni A4 ile. Mr Nice anauza albamu yake Bwana Shamba.
Yeah.
The last album of Mr Nice nakumbuka ni Bwana Shamba. So yule muhindi mamu akaniambia nauza hii hapa. Siwezi chukua hii yako, hata sitaki kuisikiza. We nenda, baada ya miezi 6 njoo tuongee.
Oh. Rudi.
Sipendi kuisikiza, nitaisikiza unipe tamaa na sina pesa. That's how the Muhindi told me.
Okay.
Basi nikarudi tena Morogoro kwa Afande Sele. Baadaye miezi 6 mambo yakawa sio, I don't know what happened, sijui. Basi nikarudi Kenya.
Okay. So now ngoma ishakuwa hit sasa. Unakamaje kujoin ni Grandpa?
Na kama gani?
Kujoin Grandpa, how does that happen? Like patana Refigah, mlipatanaje?
Na Refigah. Sasa Refigah alinipigia tu simu mimi. Ni aje Kidis, ni Refigah hapa. Nikamwambia I have your number. Akaniuliza where do you get my number? Nikamwambia I have your number since 2010. Kuna watu walinipatia wakaniambia nikutafute. Lakini nikasema hapana, mimi sitafutagi watu, mimi wacha nifanye kazi. Kazi itaonyesha watu watanitafuta.
Yes.
Nikamwambia bana, nimeona ngoma yako, nimeenda Tanzania, nimeenda tukiwa tuko sijui Dodoma, wako Arusha, Kamua Leo. And then amekuja amekaa anaangalia TV fulani hapa, hizo zetu hizi kubwa za zamani. Anaangalia anaona uchambuzi wa muziki, yani industry.
Yes.
Akashangaa, akaongea Clemo pale, kuongea Clemo, akaingia Juliani, Jua Kali, Jua Kali, mimi akashindwa, najua huyu ni nani? Ndio DNA, akaambia huyu ndio mwenye ameimba ile song tuli. So hapo ndio wale wakadecide kunitafuta sasa. Kama msee tunamuona hapa anachambua muziki, who is this guy?
Yes. Oh, okay.
Maana mimi pia nimeanza muziki 90s, so I have some experience niko nayo. So akasema akawa basi tumtafute. Sasa akanipigia, akaniambia nitumie beat. Nikawa Mombasa sasa, nimeenda Coast. Akaniambia nitumie beat na sample while ukikuja. Basi nikamtumia beat, mimi nikabook flight, nikashuka. Kufika kinaelewa akakuja. Sasa lazima warekodi nikiwa, kwa sababu mimi ndio mwenye ngoma.
Oh, okay.
Basi wakaandika pale, waenda niambia Kidis kuja usikize. Nikamwambia bro poa, Kijamaika sielewi, I don't understand anything. Sijui lakini poa, imerai, mimi nataka vibe. Fresh. Haya, Milina naye poa, DNA karibu, poa, mimi naona iko sawa tu, ni vibe. Basi siku ya pili tukashoot video.
Yeah.
That's what happened.
Okay. Alafu sasa ndio ikalipuka vizuri sasa.
Ikalipuka vizuri sasa, ikawa sasa yani ma TV stations wapi nini? Sasa ikawa sasa ile fame sasa, the real fame sasa.
Yes.
Hata mtaa wangu huko nikitoka hivi naenda kununua maharagwe. Unajua si Waswahili unaenda kwenye kibanda hivi ya mama mboga, mama pima, unaenda kununua maharagwe ya nazi. Ndio yule, ndio yule. Watu wakitoka Nairobi, matatu zinapita, watu kutoka beach, watu kutoka public beach, ni yeye. So I was like, natembea kwa mguu, ama poa tu, mimi natembea kwa mguu kwa nini? So sikuogopa. Fame haikunibeba. Mimi nilibeba muziki.
Yes.
Muziki mimi haukunibeba. Mimi nilibeba muziki up to now. Yeah, mimi nimebeba muziki, so sikuogopa anything.
Okay.
Fame ilikuja hivyo tu, naitwa, basi. Bwana akaniambia, bwana sawa, kuanzia sasa hivi piga show zako, mimi nikipush ngoma. By April no more calls from your side. Ni mimi hapa sasa. Kwa sababu alinikuta mimi napiga show zangu tayari already.
Oh. Huo sasa ni nani? Refigah?
Elefa ananipata mimi niko kwa newspapers. Already niko kwa newspapers tayari. Weekly magazine ya kampuni fulani ile ilikuwa full pale, hata watu DJ fulani mkubwa akauliza, jamaa ana pesa? Akambia hapana, ni talent. Kabla hata ikuja hapo ilikuwa town pale.
Oh, okay.
Nilikuwa tayari napiga shows, naenda Kimilili huko Bungoma. Bungoma, Kimilili, Kiminini. Nimepita hizo before Refigah.
So show kama hizo mtu hizo siku mko mnalipa pesa ngapi? 'Cause si lazima utoke mbali kabisa, ukienda hivyo utachoka
Show ya kwanza kabisa nililipwa ilikuwa 15,000. Ya kwanza kabisa ya Kamua Leo original one.
Yeah, okay.
That was 2011 May. Jaguar na Kenzo walitoka huku Garissa, ilikuwa Garissa Town Club. Jaguar na Kenzo walitoka huku, mimi nilitoka Mombasa.
Yeah.
Hiyo ndio show ya kwanza 15,000.
Garissa Town Club hiyo iko wapi?
Iko Garissa.
Iko Garissa?
Garissa wenyewe. 9 hours from coast.
Ah, okay.
Yeah.
So hapo umepanda na hiyo niko sure huko umewaienda Garissa maisha yako yote.
Sijawahi enda Garissa before. Kwanza before hata hiyo pesa, ni vile tumeruka sana huko kwenye pesa, nimesahau hapo kati, lakini show ya kwanza kulipa ilikuwa 250, ilikuwa 2004.
250 shillings.
Tulikuwa tukipiga show Mariakani hapa, wasanii wa studio. Unajua wasanii wa studio tuko wengi. Na hip hop masinga. Kilichopatikana kila mtu. Ya hiyo ndio pesa yangu ya pili sasa 15,000 kutoka 250 Kenya shillings to 15,000 Kenya shillings.
Yes. 60 times. Yes, of course lazima ifeel poa.
Hey! Sasa kutoka hapo Jaguar naye ni aje? Jaguar akasikia nimeimba hapo akasema, "Huyu msee asitoke, ni wapi? Ni Mtanzania." Ambaye si Mtanzania Mombasa. Mwambieni asitoke kwa stage, akae pembeni. Nikafuata tu nikiperform nyimbo za mwisho mwisho, anambia ni aje Jaguar amesema usiondoke. So hapo that's how I met Jaguar. That's how I met Jaguar.
Okay.
Hivyo hivyo.
Alafu show ya pili.
Show ya pili sasa, imagine waliniita tena wao. Hapo hapo.
Garissa Club bado.
Wakaniita tena. Wasomali wanasema tunataka amua leo. Hawasemi kamua, wanasema amua leo. Tunataka amua leo, amua leo. Nikaitwa, nikapewa 15 tena. Sasa nilipopewa 15 sasa 2011 nikachukua sasa, nikachukua Garissa to Nairobi.
Oh.
Nikashuka hapa. Kushuka hapa nikakutana na jamaa zangu Audio Kusini, Kusini Records pale Kahawa Wendani hapo.
Oh.
Barracks opposite. Tukakutana na wao, walikujaga kosi, tukapiga hip hop nyingi sana miaka ile. Tumepiga hip hop bro, ama hip hop haya.
Yes.
Kaniambia kitu, nikamwambia jamani, niko na nyimbo mbili hapa. Kuna hii hip hop inaitwa Wamejisahau na hii Kamua Leo. Mtanisaidia vipi my brothers? Wakakaa, nikamwambia tutashoot hip hop, lakini asubuhi wanakuja na jibu tofauti, wanaambia hapana, hii ni hip hop. Yes, we are hip hoppers but commercial is here. This is a commercial song. Hii ndio ya pesa.
Yes.
Wakanisaidia, wakashoot. Tulishoot da Panasonic yale ya news.
Okay.
Mombasa Road pale, ile club haipo sasa hivi. Pale kumbe ilikuwa inaitwa City, sijui nini City pale. Imara hapo. Tukashoot pale vizuri. Kina Mshamba walikuja, watu kina hata Njoro ilikuwa aje ni vile nini, lakini Muliro tulikuwa naye, kina Mwakideu, walikuja kwa sababu nilikuwa tayari najuana na wao. Nimepiga piga kazi. Kwa ref baadaye kukuja ni kuniboost pia, namshukuru sana. Lakini tayari niling'ang'ana Mwafrika huko Nairobi mwenyewe.
Oh, okay. Okay.
Niling'ang'ana mwenyewe.
Na sasa after remix show si bei ilipanda ama?
Bei ilipanda. Of course, sasa I'm all over. Ma TV ya nje wapi, naongeleshwa mpaka na wazungu. Ilibidi I had to learn English bana. Naongeleshwa bana, pesa ikapanda. Tulipiga ma corporates kadhaa tu, siwezi mention, lakini corporates nyingi sana. I think some of them zingine zilikuwa live kwa TV.
So hiyo sasa tuseme bei hiyo time inakuja kaa ngapi?
Pesa yangu ya mwisho nakumbuka nilipo ilikuwa miaka ile ya Kamua Leo 2013 ilikuwa ni 350,000 sijui. Yeah, 350 ama 250 hapo.
Okay.
Nakumbuka the highest ambayo nilipewa ya performance.
Yeah. Oh, okay. Yeah. Alafu nini, so Grandpa ulikaa for how long?
Matter of fact, Grandpa nimekaa 8 months.
Yeah.
Yeah, lakini watu wawezaona nilikaa mwaka mmoja ama miaka mbili. 8 months. Yeah, kutoka Februari mpaka December. Februari mpaka mwezi wa 10 hapo tukaanza ish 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 mikutano ish ish, mimi nikajichomoa. Mimi nilijichomoa bila kusaini, nikamwambia mkataba ni makaratasi ya kufungia maandazi tu. Mkataba una hata signature ya lawyer una nini.
Kwani mkataba ulikuwa unasema nini?
Mkataba ulikuwa sema tu hivyo vya kawaida tu, nimekuchukua hivi ya mwaka mmoja. Mkataba ulikuwa mwaka mmoja. Sisi wasanii na naongea hapa hata underground ma upcoming wajue what to do.
Yes.
Kama si hata wasanii tu, kuna watu contract yote wasanii mostly wanakimbilia kuangalia percentage baada ya kuangalia hapa ndani hizi pepa za katikati. Mimi nikasoma kidogo pale, sikupelekea hata lawyer. Mimi sijui law.
Najua ile law inanizunguka mimi maisha yangu ya kawaida tuna law ya Kenya nyumbani.
Yes. Yes.
So nikakimbilia kule nikaona poa, royalties yeye ni 60, mimi ni 40.
Oh.
Performances mimi ni 60, yeye 40. Yeah, ilikuwa hivyo.
Oh, okay. Na hiyo ni royalties hata ya Kamua Leo.
Yeah.
'Cause Kamua Leo ilikuwa wewe kabisa.
The remix.
The remix.
Yeah, origi yule hahusiki, yule hahusiki na ngoma yote except the remix. The original ni mimi, hata kwa masikiza tu nini ni mimi. Hiyo remix sasa yeah, hivyo. Juu ilikuwa ngoma ni hiyo.
Yes. So ukakubali hiyo? Uko umekubali?
Nikakubali hiyo, tukaanza kazi. Sasa shenanigans nini, mambo mengi, mizunguko hapa, nikaona hapa huyu jamaa ananicheza. Ananicheza kwa sababu amepeleka pesa, amepeleka muziki, amepeleka Kamua Leo remix kwa kampuni za Skiza tu, na mimi aniambii. Mimi napata message na hii kampuni fulani, bro vipi? Inakuwa ilikuwa nikwambie, ulikuwa uniambie mpaka nimepata message leo, hiyo kitu imeenda kitambo. So alikuwa sio mkweli, alikuwa ni mtu anafanya mambo yake fiche, anaficha mambo mengi. That's what happened. Na mimi nilikuwa msanii wa kwanza kujitoa pale.
Oh, but 8 months ni time kidogo sana jo. Hiyo si
8 months tu peke yake.
Okay.
Sikukaa hata mwaka. Mkataba ulikuwa miaka 3. Yeye anaenda akiongea huko ati oh, bad behavior. Hakuna cha bad behavior. Hakuna cha bad behavior.
Oh, alisema ati wewe ulitoka nje bad behavior.
Sasa unamuuliza mtu nipatie payslip ya check ile niangalie kama ni tumelipa au much. Hiyo ni nani kuuliza? Si ni ushahidi huo mbona Mwafrika? Tumelipa 70K, yeah. Mimi sikuwa kwenye negotiation. Please can I see the pay nani ule deposit here?
Hiyo sasa ni story gani specifically? Unaweza tupatia more details?
More details ni kwamba si umeniambia Kidis, tunaenda show, na tunaenda show wapi? Meru.
Oh, okay.
Tumelipwa 50K in check.
Yes.
Can I see the nani?
The check.
Hiyo ni bad behavior bro.
Zi.
Kuuliza. Sasa hiyo ndio ilifanya tayari sasa alikuwa ashajua imeisha, mimi natoka. Juu anaambiwa, si unajua networking nini, anasikia jamaa anatoka.
Oh.
Lakini yeye ndio alikuwa na makosa kwa sababu hakuwa wazi, hakuwa open. Angekuwa open, tungekuwa mbele ya recording label zote unazisikia East Africa hii, tungekuwa mbali. Juu zilikuwa bado haziko. Grandpa ilikuwa mbele.
Yeah, 'cause nakumbuka kuna time Grandpa ilikuwa one hit after hit after hit.
Masuala ya polisi, fimbo chapa, Kamua Leo, kukaa kidogo, hivyo ndio kunaendanga, kukaa kidogo. You know, East Africa.
Yes.
Si Kenya, East Africa. Ba jamaa kaona yeye ameenda University of Toronto, poa sasa sijui where is he? I don't know where is he. He's nowhere to be found. Sijui yuko wapi. Yes, sijui yuko kwa muziki. Mimi bado nipo.
Aya, alienda University of Toronto.
Yani kiuhuni, I mean uhuni. Alifanya kasoma sana Na hakuna kitu.
Oh, 'cause tulikuwa na nani hapa anaitwa nani? Tulikuwa na Visita. Na Visita pia alikuwa anasema hiyo side ya biashara ilikuwa mbaya sana hapo.
Mbaya sana.
So alikuwa anaongea juu ya mtu kuwa mgonjwa, hapati do, nyumba kufungwa. All I go through vitu kama hizo zile, like unapitia maisha ngumu lakini haupati any support from your side.
Ya mimi sikupitia kwa sababu alichonifanya yeye ni kwamba aliniambia chukua nyumba Nairobi nitakusaidia kulipa. Hakuwa ninunulia hata token. That is the promise he gave me na I didn't do it.
Walichukua nyumba wapi sasa?
Yeah, mimi nimeishi nani Lumumba Drive miaka mingi sana.
Oh, okay.
Yeah. Hiyo 13 good years ni miaka mingi nimespend hapo nani Lumumba Drive than hizo places zingine.
So hiyo time rent ni pesa ngapi? Hiyo time unalipa rent pesa ngapi?
Nyumba hata nilikuwa nimechukua bed sitter tunaita nalipa 85.
Yeah. Oh, but yeye hana shughuli.
Hata siku moja, hata yeye anything. Sasa hata tulikuja kukusania ni siku ambayo tunashoot the second song ambayo ilikuwa inaitwa Full Shangwe ambayo haikutoka vizuri. Ipo YouTube lakini nilimwambia asiweke fake. Tunataka anaambia ni shoot na vest. Bro, nguo vipi? Shoot hata na vest. Mwafrika mimi nilifua nguo usiku hiyo siku. Asubuhi tunajua Nairobi hazikukauka, nikawa na zi iron ndio ni shoot na hizo video.
Yeah.
Nifika kwa video mara kuja kushtuka anashoot na watu wenyewe wana experience.
Oh.
Potential yake ilikuwa ni Kamua Leo tu, hakuwa na haja na mimi, alikuwa anataka Kamua Leo. Hata ukimgusa na roho, yani spiritual moyo, Roho Mtakatifu yule akishikwa hivi, alikuwa anataka Kamua Leo. Alikuwa anataka potential ya kitu, haangalii talent. He wasn't there for talent, for the talent guys. Talent zilikuwa mingi sana.
Oh.
Lakini iko wapi ground? So alikuwa anataka akisikia anataka aitumie, apige pesa, angoje kama una ingine. Sasa utangoje vipi?
That's what happened.
Okay. But okay, damn, yo ilikuwa nini Grandpa. But sasa nini na we ku hang out na artist wengine, uko na hang out na artist wa Grandpa?
Ewa Grandpa kwa mimi I don't know, sijui how do I answer this. Okay. Mimi mzee, mimi I'm an introvert. Mimi ni mtu, mimi ni introvert sana.
Yes.
Yani na I feel like unaona hizi meeting points za wasanii. As I said earlier, fame haikunibeba. Mimi nimeibeba fame, so I was controlling my fame.
Yes.
So ilikuwa sina sijui red carpet, sijui twende huku watu wanakutana, sijui tao kuna birthday ya nini, sijui nini.
Yes.
Mimi hizo vitu ilikuwa once once sana, unless mtu anipigie personal. Lakini wewe umealikwa, wewe Mwafrika, alafu niambia Kidis ni aje mwenzetu kuna birthday twenzetu, mimi sikuwa na hizo.
Yeah.
So sikuwa na hang nao watu. Mimi nakaa huku, wao wanakaa huku. So unaona ni distance. Visita Kenrazy walikuwa wanakaa hii side, mimi nakaa Thika Road. Unaona ni ngumu.
Oh.
Alafu mimi yani story short ni kwamba I'm not a groupie person, yani hivyo makundi makundi sinaga hizo.
Okay.
Mimi napenda kukaa ni meditate, nifikirie muziki, nifanyeje, watu wanataka nini, that's it.
Oh. Na by the time nani Visita na go through hii hell alikuwa na go through, ulikuwa ushatoka.
Mimi ni wa kwanza, mimi ni wa kwanza bana. Mimi ni wa kwanza kutoka. Baada ya kutoka mimi, wakaongea sana yeye na DNA kwenye nani radio, walikuja radio fulani Mombasa kule, wakasema Kidis ni Mswahili, unajua ana tamaa mingi sana.
Oh, hiyo sasa ni Ref na nani?
Kidis ni Mswahili. Na D, kwanza kabisa kumbuka nilikwambia kwamba tumetoa February 2013. Wakaniambia piga show zako, malizia hizo show zako mpaka mwezi wa 4. Hii miezi miwili nitakuwa nimesha push push ngoma, sasa nitakuwa napokea mimi simu. Mungu si Athumani, wameniachia hivyo, tumeshaachia kazi inaenda. Nikapata kazi ya road show ya Peace kabla ya uchaguzi wa 2013.
Yes. Yes.
Wakaanza kuniambia ni aje hizo pesa ni aje, nikaambia pesa zipi, si tumeambiana mpaka mwezi wa 4. Sasa story ilianza at the beginning kabisa mwanzo.
Oh, okay.
Nyinyi mmeniambia, mmenikuta na mziki wangu na show zangu. So kwa vile tumetoa hii remix, hii time for the time being you are pushing the remix, mimi nifanye show zangu za mwisho mwisho 2 months, in 2 months, baada ya miezi miwili fresh.
The original.
Sasa hizi DNA akasema lakini si malaki buda. Nikamwambia mliniambia wapi si malaki? So ningepiga show za 15,000, 20, 30 hapo ni sawa. Sasa wameona nimepata za malaki, wanasema vipi share yetu?
Oh.
Share na mmeniambia ni mwezi wa 4 na hujafika. Mimi nimepata hiyo show March. Hata ni April hiyo hiyo. No, I mean February. Tulizunguka Kenya mzima. Peace. Tulipiga road show ya Peace kwanza kuhusu uchaguzi, Wakenya ni wamoja.
Oh.
Hata ya
Ilikuwa ni we na nani? Hizo kwa hiyo.
hiyo tulikuwa mimi, watu wa Coast tulikuwa ni mimi na Chikuze. Huku alikuwa yeye DNA, Size 8, Kenyo Maria. Yeah.
Oh, so okay. Kwani hii story mimi nafikiri kuna Dina Ref peke yake. Pia DNA pia alikuwa hapo.
Si ni third party.
Oh, okay.
DNA alikuwa third party pale.
Okay. So time mkakorofishana lakini bado hamkukosana.
Alikuwa third party. Nilipata nilikuwa kidogo tu mwanzo nikamwambia jamaa hata ndio mwanzo mmeniambia kwa mdomo kwamba fanya kazi kwanza. Sasa mimi nikapata nikaangukia deal ya TNA. Chama cha kitambo TNA, nikapiga show road show, nikawa tunapewa mapesa nini, anaambia jamaa amepokea 200,000 hapa. Jamaa nipatie share yangu, niambia sikupi share brother, bado April haijafika. Uliniambia. Tulianza hapo sasa. So ikawa ni hide and seek, hide and seek, hide and seek, hide and seek.
Yeah.
Hakuna siku. Sasa hiyo siku, sasa siku ambayo sasa kumuuliza tu payslip za nione ni how much, mara nimewapatia kampuni za pikipiki za kudeliver, za kupeleka zile kampuni hizi, sasa kuzitaja. Sasa unamwambia, oh sasa basi nitakuja ona karatasi kesho. Sasa kesho ukienda anafungua tu anatafuta hiyo akuonesha evidence haipo ilikuwa hapa. Hiyo siku tumetoka, Mungu si Athumani, tumetoka tunaenda kupiga tuna kampuni fulani ya mambo ya retirement. Tumetoka tumelala Narok, tukaingia Kericho, tukaenda hivi tukufika Kisii mwisho kabisa. Sasa yeye amechukua funguo yangu ameenda kuoga kwa room yangu, kwa sababu yeye ana room, kampuni inajua Kidis. Akachukua funguo yangu akatangulia yeye kuoga, kama yeye ndiye amekuwa akiperform the whole day. Unanielewa?
Yeah.
Ameenda kuoga yeye, mimi ndio ningeenda kuoga, mimi ndio nimekuwa nikiperform. Yeye ameshika simu tu. Akaenda kuoga, nikaitwa mimi nikasign, pesa alioniambia sio.
Mimi nimepewa more than he told me.
Oh, alikuwa amekwambia ni pesa ngapi?
Aliniambia 50,000. Mimi napewa 70,000. So alikuwa juu ya lori, haamini, hakuwa ako sure ni check ama ni cash.
Oh.
You understand me?
Na ulipatiwa cash?
Nilipewa cash.
Okay.
Ameenda kuoga. Mimi sasa nikaitwa mimi Kidis, sasa kuja saini hapa, nikahesabiwa 70,000. Nikamfuata presenter fulani nikamwambia, bro, vipi? Jamani, niambia, jifanye ujue. Nikaona hii Nairobi sitaki tena. Hapana, this is too much. It was too much.
Oh. Wow, okay.
Wanakula zaidi ya msanii. That is the problem. Wanakula zaidi ya msanii, my bro. It's not good.
Okay. So saizi after utoke nini hamjai ongea tena?
Sasa baada nitoke mimi, sasa 2016 D akatoka. After nitoke mimi ni 3 years. DNA akatoka. DNA ametoka 2016. Wa pili ni DNA 2016.
Oh, okay.
Wakaanza kupigana vita sasa, D anapiga, yeye anapiga. D anapiga. Hata niko na voice recorder hapa. Naweza, ukiniruhusu naweza weka hapa akiniambia kuhusu DNA. Iko hapa. Nilimrecord, he didn't know that. Ananiambia DNA, achana na DNA, unajua yeye sasa anataka kuingiza kwenye vita sio. Nikamwambia hello bro, hatujaongea for 3 years bro. Mimi si I'm not grandpa anymore. Ni kesi zenu. Wewe na DNA mlikuwa mnaniambia mimi ni Mswahili. Nilipoambia pesa MCSK mmeniibia, DNA akasema MCSK is not a kiosk that you can go and buy tomato. Sasa tomato imekuwa wapi? What is happening? Refa ananipigia, D ananipigia. Refa ananipigia, nikamwambia hello. Nikawakata sasa. Wakapambana wenyewe. D anakuja ananiambia bro, pesa yako ulipewa? Naambia pesa gani? Sasa D anakuja kufunguka baada ya shatoka. Kwamba kulikuwa na 2.5 million MCSK pale.
Oh.
Collection ya airplay na everything.
Juu Kamua Leo ilikuwa kubwa sana.
Kamua Leo ikitoka, Grandpa Records as a company, as a recording label, haikuwa member pale MCSK. So to lose the airplay monitoring, sasa wakaona kwa vile DNA ako pale yeye, ile Kamua Leo ikawekwa kwa jina ya DNA.
Oh.
Ndio tusipoteze hiyo nani monitoring. Sasa pesa ilikuwa inakuja kwa jina la DNA. DNA anachukua yake, anampa Refigah yangu na yake. Refigah anapeleka pwani.
Oh.
2.5 million na DNA he told me ako na evidence. Nikaongea na jamaa mwingine anajifanya mkubwa nini, akili zake hana, ananiambia achana na hiyo story, aje kutoboa shingo. 2.5 million. Nikaacha tu hivi. But DNA ameniambia ako na evidence, ako na receipt zote.
Oh.
Sikupata hata zumni. Kwa hiyo Kamua Leo, royalties za Kamua Leo never. Shows alikuwa ananifinya huku sasa, lakini all in all mimi simuongei kwa mabaya. Ana mazuri yake pia.
Yeah.
Amenisaidia, ameniacha mahali. Yeah.
Oh, damn, yani.
Kama si yeye sidhani kama ningefika kwa Mwafrika leo. Kwa iko nini?
Yeah, hiyo ni kaa stori za Didi, lakini vile ama music executives au nyorosha mtu au kunyorosha.
So music exactly. Hao jamani wabaya. Unaitiwa 100 unaambiwa unapewa 40. Sasa mimi na perform, wewe unachukua hadi 60. Basi 50-50. At least.
Yeah, at least 50-50.
Hey man.
Okay.
The industry.
Alafu sasa tunajua tulikujua jua Kamua Leo, alafu kiasi naweza sema ukapotea kiasi.
Nikapotea kiasi.
Alafu I think the next time nilikusikia ilikuwa ni Kipepe, ni inaitwa Pepea 2018, yes.
Pepea 2018.
Hii time uli take a break John, ilikuwa juu hizi frustration ama uli take a break ama hits ndio hazikukuja kwa wingi?
Pepea. Hata siku take break. Hits.
Nini ili happen?
Mwafrika hit, kila ngoma ni hit.
Yes.
So long as ilazimishwe masikioni mwa watu.
Yes.
Umeelewa? Kila song ni hit. Bora ilazimishwe. Ukipita hapa boda boda papa, radio hii papa, basi inakuwa ni hit song. Even if haina kitu, haina umuhimu, haina kitu inafunza.
Yes.
Nilikuwa natoa ngoma, lakini sasa unajua yeye ndiye alikuwa na push, alikuwa na channel kubwa. Mimi nilipotoka pale nikawa sina nguvu kama yake, kwa sababu yeye tayari alikuwa na connection kubwa kuniliko. So nikabaki na connection zangu zenye nilikuta nazo.
Yes.
Sasa ikawa zipo, lakini niko na ngoma mingi sana. Sikuwahi take a break even a year.
Oh.
Sikuwahi take a break even a year. Piga na piga, hivyo hivyo mpaka my brother Steve Compact Records akanipigia siku ni aje mazi naitwa Steve nini?
Okay.
Kuja studio hapa kuna kakitu kufika mimi na nani, nikapiga nikaondoka. Ndio hiyo Pepea ikakuja. So sikuwahi lala, nilikuwa nafanya kazi. Zipo kabisa.
Okay. Na time ka hiyo, kama msanii What goes through your mind? Because unajua after ngoma kaa Kamua Leo, ile ni bonge la hit. Na apart from bonge la hit, ni hit inakuja na like so many shows.
Yes, so many shows.
What happens when the phone stops ringing? Like, what do you go through? Because unajua at some point, seme hii wiki umepata call 7, sindio?
Yeah.
Then the next week umepata calls 5.
Call stand.
Then the next week ni call 1.
Call moja.
Then hiyo wiki ingine hakuna call.
Hakuna call.
The second week no call. Third, yeah. So what happens? What do you go through, like mentally?
Mentally I was good, physically nilikuwa, yani I was Mwafrika mimi. Yani mimi ni yule mtu nakubaliana na hali venye kuko naenda nako hivyo.
Yes.
I accept situations. Whatever comes on my way, me I'm okay. Sijawahi shtuka. Me, I don't know what the meaning of depression. I don't know what the meaning of ulcers. I don't know what the meaning of headache. Never in my life. I thank God for that.
Oh, okay.
Namshukuru Mungu sana. Mungu, yani kila wakati mimi naomba Mungu. I'm a Christian by the way.
Okay.
Yeah. Naomba Mungu sana. Sikuwa na depression, brother. Wenzangu waliingia ma depression. Wapo watu tumewazika bro, wapo watu wamepotea. Saizi ukiambiwa wako wapi unaambiwa hata mjui alipo. But mimi after Kamua Leo, fame imerudi, nikakumbuka Mwafrika. Mimi nimezaliwa mtaani, nimekula viazi karai.
Yes.
Mimi na brother yangu mwingine mwenye namfuata tulikuwa tunagawanya kitumbua kimoja ama amri ile andazi moja, tunakatiana tunakunywa chai. So hizo vitu zote ziko bado niko nazo.
Yes.
As I told you earlier, mimi fame nilishika, haikunishika. Ingenishika ningeingia huko. Kidis njoo ni aje, meza imejaa. Kidis njoo unaitwa, kuna madem. Mi kwanza nilikuwa mtu wa mbali na madem. Yani hizo hii fame siku, I don't know, sijui niseme. I think watazamaji, mashabiki wa Iko Nini wanajua ninachokiongea, ambao wananijua miaka hiyo.
Yes.
Sinaga scandals. Sionekani club, sijui madem, papa, vitu zinahusiana na music. Mimi I wanted a performance, interview, studio. Studio, interview, performance. Hivyo, hivyo tu hizo.
Okay.
But si twende, njoo. Kuna watu nakuita, ongea na huyo. Chukua gari utalipiwa. Hapana, no, siko hapa kulipiwa. So sikuwahi kuwa na depression baada ya Kamua Leo. Calls zimepungua. Nikasema calls zimepungua, najua ni kwa sababu gani. So calls zimepungua kwamba sina nguvu ya kusukuma muziki kama alivyokuwa anafanya bwana.
Yes.
Sawa, wacha niende hivyo hivyo, so long as I'm still an artist, I'm a creative.
Yes.
I will still create things and every poa tu mpaka hapa sasa, nipo bado mpaka leo.
Okay.
Naimba, napiga show bro. Mangoma ziko zime YouTube hata mwaka juzi, mangoma zimeenda viral.
Yes. Yes. Oh, okay.
Sasa sasa sio kama kitambo. Sasa ngoma zina trend tu.
Yes.
Sio kama kitambo, miaka 3 ngoma yako.
Alafu of course hii around hii time pia, like one of the wasa wanapenda ngoma za Kenya sana alikuwa governor wa Mombasa at the time, Joho.
Yeah. Joho.
Joho mliwahi meet?
Sijawahi meet na Joho mpaka leo.
Oh, okay.
Kwa sababu alikuwa na watu ambao tofauti na mimi tu. Yaani kulikuwa kuna mpasuko ulitokea pale. Mpasuko ulikuwa mkubwa pale. Ilikuwa kwa nini kila kampuni ikija Mombasa ni Kidis? That's what happened. So nikatengwa, ikawa zile show mimi siko. Nilipiga za mwanzo tu, ya mwanzo, ya pili, nafikiri nilipiga kama show 3 za Tukutane Mombasa Festival zile.
Oh.
Hizo zingine zote sikupiga.
Oh, okay.
Kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wamepewa mamlaka, walikuwa wamenitenga.
Okay.
Lakini baadaye mawaziri walivyobadilishwa, nikaitwa mimi nikasema sababu. Sasa tukaanza upya, ikabidi sasa iwe inacho. Ilikuwa kila show kila mwaka watu wale wale watano. Show wale watu. Sasa watu wana perform mpaka watu wanaangalia wanashindwa. Na kuna talent kule.
Yes.
So yule waziri akaniita pale akaniambia, Kidis, niambie, nimekusikia ukiwa State House Nairobi, umehojiwa kutoka kupitia redio. Hiyo siku nilipigiwa redio, nilikuwa niko State House na Jaga saa 7 mchana. Nimeambiwa nimekusikiliza sana, nasikiza redio. Hebu niambie. Na akasema anataka mimi tu, wale wengine akaambia tokeni.
Kwani kwa hapo State House ulikuwa umesema nini?
Nikamwelezea. Niliongea kwamba kuna watu wanajiita kwa hapa Masai Mara tuko the big five. Tena kwa music industry Mombasa tuko na the big five because they were five.
Yes.
Wao tu show. Hatuwezi kuwa huku kwa binadamu tuna big five, tena kwa porini kule tuna big five, haiwezekani.
Yes.
Kila siku mtu anapewa kazi anaitwa, mbona huyu anapiga show yeye peke yake? Mimi sasa nikaisondoa hiyo, kuisondoa ni kuiachia, kuianika. Akasikia mimi sasa. So mimi nikaenda nikawasaidia, I helped a lot of these youngsters. Wakaanza kupata show, wakiitwa kule kuna bibi, lakini Joho sikuwahi kutana naye. Lakini Joho alikuwa first priority, anasema Kidis yako wapi?
Oh, okay. Kuzia najua.
Ikipangwa, usisahau Kidis. Lakini sijawahi meet.
Yes.
Na haondoki mpaka Kidis perform.
Na nikiperform mimi, Joho akienda as a governor, akitoka watu pia watamfuata nyuma. So inabidi wale wasanii wote wanaojiita wakubwa waanze wao, alafu mimi nifunge. So wanapelekwa mbio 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 mbio.
Okay.
Sasa hiyo ilikuwa vita, yani ilikuwa, you know what I mean.
Okay.
Lakini Joho alikuwa mtu mzuri sana. Mtu mzuri sana.
Oh, 'cause naweza guess, 'cause kitu moja najua Joho ni mtu anapenda sana like Kenyan music.
Sana sana sana.
Yeah, so ndio nashindwa like hiyo support yake ilikuwa, but pia ulibonga juu ya kuwork na TNA.
Chama kile.
Yes. So hiyo call ilikujaje?
Call ilikuja kwanza mwamba wa Woodley, nani, DNG. Alinipigia wakiwa wako Western, sijui ni Western ama Nyanza. Kisii iko Nyanza. Kisii iko Nyanza. Wakiwa Nyanza akanipigia, "Kidis, ni aje?
Yes.
Tuko na road show ya TNA, tunakuja Mombasa. This much." Nikamwambia sitaki. Alinitajia pesa ya peanuts. Nikamwambia sitaki. Ah, sawa bwana, unajua ni siku mob. Nikamwambia na sitaki. Sitaki. Haya, ikapita hiyo. Kukaa a week, kumbe sasa washafika Coast. Washafanya hata show siku 2. Ah, Jaguar ananipigia. Nimeamka mimi nitaka kwenda station fulani hapa radio, nimeamka saa 3, Jaguar ananiamsha. Niaje? Poa. Vipi? Mbona huko huku wapi? Kwa hiyo road show ya TNA hapa. Kwa nini? Hao ni wasanii gani wanaimba, watu wanaangalia, watu wanaimba nyimbo za Bob Marley. Wamekusanywa watu, wamepewa shilingi, nikaambiwa toka huko kuja huko, nikaambiwa mimi siwezi kuja huko bila 70K. Akauliza wewe coordinator hivi, aki pesa, shuka basi tukuje uchukue 60. Nikashuka.
Okay.
That's what happened. Nikapiga show mwanzo mpaka deadline ya election, deadline ya campaign.
Oh, so mlifanya show ngapi?
Ilikuwa 8 days. Asubuhi mpaka jioni, kila stopover.
Oh.
Kuanzia Likoni pa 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 pa, pa, mpaka Lunga Lunga. Kuanzia Malindi pa, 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 mpaka Malindi. Kuanzia tulizunguka, tuliingia vichochoro vyote za Mombasa. Ilikuwa 8 days. Sasa tulikuwa mimi Jaguar tuliperform naye, tuliimba, tulizunguka naye siku 2, siku 3.
Okay.
Basi tukabaki na marehemu Ali, Nyota Ndogo na mimi hapa na Meja.
Oh.
Tukabaki wanne tu mpaka mwisho.
Au hata Nyota Ndogo alikuwa hapo?
Tulikuwa na Nyota.
Oh, 'cause Nyota najuaga alikuwa supporter mkubwa tena sana wa Raila, but hapo ilikuwa ni yeah, okay.
Sana sana.
And nini Uhuru, ulimeet Uhuru?
Uhuru, matter of fact, Uhuru alikuwa ananiita Mr. Kamua. Unajua sometimes unakuwa na shida za kusaidia, sio za pesa, za kusaidia msaada hivi, unashindwa utampata vipi mtu.
Yes.
Uhuru alikuwa ananiita Mr. Kamua. The last day before the last day, before the deadline ya campaign ilikuwa Friday.
Yes.
Walikuja na kina Ole Kaparo, kina Ngilu, kina Mheshimiwa Ruto pale Hadija School, Hadija Primary School pale VOK pale, Voice of Kenya Mombasa. So wasanii wakafuatwa nyuma, tukaja Gladys akakuja, ni aje Kidis, nani Nyota, nani ataanza? Wengine wakawa mastaa. Wakubwa wanakuja, nani ataanza? Wakavimba. Mimi nikaamka. Mimi ndio niliperform na waheshimiwa wote, na Mheshimiwa Uhuru nikapiga kiduku hivi, yeye akaniambia utaniua, akanihaga hivi, akaniambia utaniumiza, utanivunja miguu. Juu nani jamaa aliniambia enda enda enda. Nikaperform na Uhuru pale, Kamua Leo, Kamua Leo. So ilimuingia. Sasa ikawa the following day ambao ni Saturday. The following day ni Saturday na ndio deadline ya campaign according to IEBC.
Yes.
Wanakuja kumalizia Uhuru Park hapa Nairobi. Sasa ndege, jamani leteni ID zenu, ndege ndege. Mimi nikashangaa, mimi nimepeana lakini nikawekwa pembeni. Gladys, Kidi, sasa I'm sorry watu wamepunguzwa. Nikasema thank you, nashukuru.
Ni Gladys mgani?
Alikuwa tu coordinator wa road show.
Oh, okay.
Unajua unaona mpaka namkumbuka msichana mwingine wa Nakuru. So wakapanda ndege. Mimi nikalala home, asubuhi nikaitwa na mwanasiasa mwingine wa governor kule. Ya mwisho sasa poa, nikaitwa nikaenda kule. Huku napigiwa simu. Amepanda sasa wako Uhuru Park hapo. Amepanda sijui msanii gani, nikaambiwa akapanda Nameless, akapanda Tundaman. Hapo ndio Mr. Uhuru nani Mheshimiwa Uhuru akamuuliza Balala, Najib Balala, where is Mr. Kamua? Balala akamtafuta marehemu Ali B. Walikuwa na Ali alikuwa marehemu Ali.
Yes.
Akamwambia Ali, vipi Nyondo yuko wapi? Mr. Balala na Najib Balala alikuwa anaita Nyonda. Kila mtu alikuwa anaita jina ya nyimbo yake anapenda. Ali ananipigia marehemu, naambia mimi niko Mombasa, si mliniacha jana huko. So nimekuwa nikienda State House kupitia Jaguar mara nyingi, yani mara nyingi sana viral.
Mheshimiwa Ruto ilikuwa ni mtu ambaye unaweza simama naye 5 minutes mkaongea akiwa deputy.
Yes.
Yani walipoingia wale ikawa tuna access vijana ma youth kuingia pale.
Oh, okay.
Na namshukuru sana Jaguar sasa ndiye amenikutanisha na watu.
Oh, so hiyo siku lakini nini sasa vile walisikia huko ikaenda tu hivyo hiyo opportunity
Hiyo opportunity hiyo ya
ya kuperform hiyo ilikuwa ni Uhuru Park.
Uhuru Park. Sikuwa ilikuwa Uhuru Park. Waliperform watu wengi sana. Mimi sikuwa, lakini nashukuru hata leo hii nikisimama na Mheshimiwa Ruto ama na Mheshimiwa former president, nikimwimbia Kamua atani hug.
Oh.
Because tumefanya kazi miaka yote hiyo.
Oh, okay.
2013, 2017 na Mheshimiwa Ruto, 2022 tena.
Oh, 2022 ulifanya?
2022 nilikuwa na Moses Kuria, tukazunguka Kiambu.
Oh, okay.
Unaona? So ni watu yani ni hivyo tu sasa, ni vile lakini nawajua wananijua, lakini hakuna msaada, unaona ba. Huwezi wafuata, naomba pesa, unaona. Ngumu.
Oh, lakini sasa na vile Mombasa ilikuwa ni mostly ODM. Hiyo iko ina affect nini yako?
Ilini affect hiyo, nakumbuka hiyo 2013 ilini affect. Nakumbuka hata nakumbuka time ilifika saa 5 alafu namba zikachange, alafu watu wakaanza wakaona tension. Namba zimechange kivipi? Namba zimechange according to the voters. Voters wana count voters. Hapana, haiwezekani. Sasa niko kwa mat naelekea Mtwapa. Tumevuka hiyo bridge kutoka prison, tumevuka bridge tunaingia Mtwapa. Wanaongea hata Kidis ulikuwepo. Nikamwambia mimi nilikuwa na perform na waitia watu wale, nimesikia mimi nikimwambia mvotie huyu.
Watu wamekasirika.
Yaani Kidis pia ulikuwepo. Guys, between us na politicians, we are going there to, ni kama tuna, ni kama PA, sisi public PA to public, tunapiga PA.
Yes.
Naimba watu wasogee, alafu wamwage sera zao, ndio tunashuka sisi. Kwa hivyo nimefanya vile, tunafanya vile wasanii, msitulaumu kuhusu wanasiasa. Jamaa nikawa walielewa, lakini ilikuwa kidogo ni affect.
Oh.
Lakini Wakenya wanasahau baada ya miaka miwili. Hiyo sisi Wakenya tunasahau, sio?
Yeah.
Sisi Wakenya tunasahau baada ya miaka miwili, sio tumezoea.
Oh, okay. Na hii story yote vile sasa 2024 kulikam kukalipuka kabisa, watu wakakuwa political sana.
Sorry. Ile story ile.
Mambo ya Gen Z hii ilikupata wa 2023 ulirudi Mombasa.
Mambo ya Gen Z. Mombasa, nikiwa Mombasa.
Kwa nini?
23 March.
Kwa nini ulirudi Mombasa?
Baada ya kuona Nairobi ni shamba la mawe kweli, as I had even before I entered the city.
Nini ilikupush uko na hapana, wacha tu nirudi Mombasa?
Waje nirudi Mombasa kwa sababu wale ambao tulianza nao win-win situation wakubwa fulani, mi siogopi, mimi naongea the presenters wa TV na radio walivimba, walianza kuvimba kuona they are everything maybe.
Yes.
Yani imefika mnapigana masimu mapema nini nini, yani njoo bana, njoo interview. Mwingine tena na hizi za nani za ambazo zilikuwa kwa TV miaka ile.
Yes.
Vipi njoo bana nikuchukue bana na makameramani njoo tunachukua, inakuwa ad kwa TV. Anajitafuta na mimi venye najitafuta pia nasaidi. Sasa wamefika wamekuwa ma big boss pale mzee, unampigia na anatuma will you call me later, zile message 5 za kuchoose pale. Anakupigia kesho.
Oh.
Nikaona ile connection yote sasa jamaa ameharibu. Singependa kurudi kwake tena yule jamaa wa ile recording label. Alikuwa anaulizwa Kidis za wapi, akasema ako Coast huko anakula maunga mlevi. Mimi I'm not an alcoholic person.
Oh.
Hata pombe sikunywi. Watu wanajua. Mimi sikunywi pombe.
Okay.
Sasa nikaona tu acha nirudi Coast.
Ah. Okay.
Sikushindwa kulipa nyumba, lakini unakaje una upo tu kazi, unaenda unapiga show, unaenda Vihiga huko una perform, unarudi na 20,000, unalipa nyumba unabaki na 10K, watoto waende shule, unaona pa naona nipo tu sasa natafutia nyumba na ugali na mtumbo. Nikaona siwezi tafutia nyumba na tumbo. Lazima uweke kitu kwa pillow in case of anything.
Yes. Yes.
So that's when nikaenda home kujipanga upya ama kuanza upya tu. So usiogope kuanza upya. Kwa sababu si ulikuwa hapo na si nilijipeleka hapo, utarudi hapo tena mwenyewe.
Oh. Yeah.
Yes.
So vile ukaenda Coast, maisha imekuwaje Coast sasa?
Imekuwa poa sana, nashukuru nimefika Coast. Nikatoa ngoma ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Bonge la Toto, iko YouTube.
Yes.
Kwanza Coast wakasema, Kidis amerudi.
Mm.
Sijakaa vizuri pa ngoma draw.
Yes.
Kidis amerudi, vibe, Kidis amerudi. Ya mwisho Mambulula, sasa nikawa nime fresh kabisa.
Yes.
Mimi niko poa Coast.
Hata Nairobi muziki umeenda. Unajua TikTok imetusaidia sana.
Yeah. Oh, okay.
Niko poa, nimefungua biashara ya kinyozi, nikafanya kinyozi, nimefanya mwaka mmoja na nikaibadilisha. Sasa nimebadilisha, nafanya biashara nyingine. Ambapo Ovicha hapa nilipokuwa hapa, kuna big fish in a small pond hapa, walikuwa nawaambia mazeni kuna 150, niongezee ka 100 hapa, nitakulipa after 2 months, nifungue biashara. Ah, wacha, wacha. Nachukua hii gari bana, nataka kufanya Uber. Ah, wacha. Sasa hao watu ndio niliwakimbia hii Nairobi. You want to do something, you believe they are your friends.
Yes.
Umeona? Ni marafiki zako wazuri, lakini kumbe wewe ni makupe mzee. Hawataki kukuona una. Wengi sana ndio nikaona hiyo ndio the reason I shifted back to Mombasa.
Oh.
The people ambao nilikuwa nao karibu, naambia niko na this much, nataka nifanye hivi. Ah, ngoja kwanza, usiwe na haraka. Nisiwe na haraka, na kila the more siku inaenda the more pesa inapungua. Tuna families.
Oh, okay. So hii time ukiwa hapa Nairobi, uko na familia Nairobi hiyo time kabla urudi?
Time nikiwa Nairobi nilikuwa na familia, lakini sikuwa siishi nayo.
Ama ulikuwa solo tu?
Mpaka leo siishi na familia, mimi na familia. You know, waelewa bro, zipo yani ile, oh, inakuwaje, is everything fine?
Yeah, naelewa.
It's not fine, possibility possible, you do it.
Yeah.
Whatever you have, poa bro. Yani ki Amerikano, ki American, kizungu.
Yes.
Lakini we are good.
Oh, okay.
Poa tu, watoto nini, chochote vipi, shule inakuwaje, shingapi? Basi fresh tu, tunaenda tu mazee. Watoto na shule zikifungwa wanakutembelea, they are ni watoto wako, unaenjoy na wao, they know you are, wewe ni baba. Sisi wengine sio madedibiti daddy bana.
Yes.
Ni I don't know, sijui I don't know wanasemaga hivyo.
No. Iko Nini. So nimekuwa nikibonga na wasi wako US, najua na wasi wangu wako US jo, kama bado hujajoin Lemfi jo, nangoja nini? Make sure umetumia promo code Iko Nini. But saizi wacha nibonge na wasi wako Europe na pia nibonge na wasi wako Brito. Usisahau kuwa join Lemfi natumia promo code Iko Nini so that on your first transaction ya €100 utabaki umepata €10 cashback. Na kama uko Britain, on your first transaction ya £100 utabaki umepata £10 cashback. So nangoja nini? Baki umechangamka. Na usisahau kuwa bado ukiwa hizo ma area za majuu utabaki umepay your bills hapa Kenya. Tuseme unataka kulipia madhako internet ama unataka kumlipia stima, unaweza tumia paybill haraka haraka. Madha anaweza kupigia juu akwambia yuko kwa line jo, anataka till, yani umwambie tu tuma till number, alafu unaingia kwa Lemfi, unabaki umechangamka haraka haraka. So baki umechangamka, fika Lemfi, tumia promo code Iko Nini. Jia nini? Lemfi ni international payments for everyone. Iko Nini. Okay. Hata ndio unakumbuka tukianza nilikuuliza juu ya relationship yako na budako, cause majuzi tulikuwa na
Una mzae kweli. Na kitu kidogo.
nani jo? Tulikuwa na boy Bobby.
Bobi Mapesa.
Yes, and Bobby of course alikuwa na very tricky relationship na budake.
Different story. Na mzae, oh.
So hiyo ili affect pia vile ana raise mtoi wake.
Ah.
So you make sure that he does not get too angry around mtoi wake. Anatry ku make sure that so jo sasa sisi kama wanaume unapataga kuna kuwaga na hiyo shida. Ile vile uliraisiwa ndio most probably utaraise mtoto wako.
Mtoto wako.
Na sisi tuliraisiwa kwa generation ya viboko.
Mafimbo mengi sana.
Watu wa saa hizi hauwezi waraise hivyo kuzota, wanajua it's a different situation.
Uwezo wa chapa. Kabisa.
Lakini sasa juu ya Tanzanian roots kuna kuwaga na ile time uko tempted kwenda TZ kufanya vitu vitu na watu wa TZ. Kuna vitu ushafanya na watu wa TZ?
Mara mingi kuna kitu nilifanyaga na Dully Sykes yule, aliniita, yeye ndiye alinitafuta.
Oh, okay.
Yeye alinitafuta akaniita, nikamwambia poa, acha nitakuja.
Yes.
Kuna ngoma inaitwa Twende Out, inaitwa Babe, hii inaitwa Twende Out ama tujirushe party, it's a party song. Alikuwa anataka tufanye remix. Tulirekodi, yes, lakini ilikuwa tuimbe na Chege na Aslay na yeye, watu wanne. Kidis, Dully Sykes, Aslay na Chege.
Yes.
Kitambo hiyo 2015. Long time. Mimi nikarekodi nikaacha verses zangu pale. Juu nilienda na ile data ile. Si unajua kuna na data ile.
Yes. Yes.
Nikafanya, lakini sasa mimi niko mbali huku. Unaenda kule, mnakaa siku tatu, mnaingia kwenye gari na kuzungusha mtunde hivi. Sasa unapelekwa tu kwa wasanii. Places ambazo mimi hata mimi mwenyewe kwa wasanii wenzangu mimi siendi. Na sio kwamba naringa, hapana, kuna vitu vinaendeleaga mimi sipendi kuchanganywa kwamba yani wasanii bana, wasanii bana.
Yeah, naelewa.
Okay, siogopi about that, but sio maisha yangu.
Yes.
Mpaka leo bana haijatoka hiyo ngoma.
Oh.
Mpaka leo 2015, mpaka leo ni miaka ngapi sasa?
Yeah, miaka 11.
Haijatoka. So naendaga kule nafanya fanya big interview kidogo kwenye radio, lakini sijawaenda kwa hizi biggest interviews nini kama hizi, kama hii yako sijawahi bado.
Okay. So apart from Dully, kuna mtoto?
Apart from Dully, Jmo Mchopanga, Jmo Mchopanga, Juma Nature nilikaa naye sana.
Oh, okay.
Spectator kama alivyokuambia yuko tu pale Temeke pale, wale ni watu ambao ukifika unakaa nao unapiga story, unakupa idea hapa na pale. Maana ni wakongwe wenzangu usema wao wametoka mbele yangu. Maana ni age mate.
Yes.
Ni age mate. So unapiga story nini, anakuambia hapa na pale nini poa. Lakini sasa hii Tanzania kuingia ni kwa mimi sio ngumu. Nijipange, nijipackage vizuri, niingie nifanye kazi na mwenye na hao vijana. Basi nipige media tour, ni hivyo. Si zote sasa kama wale zote ndio zitakuja sasa zikavyo kwamba kumbe ni huyu.
Oh, okay.
Okay, I have a lot of, niko na mashabiki wengi sana TZ.
Yeah.
Nimeenda places nyingi nasikia wewe, nimesimama hivi mtu anakuja, wewe nakuona kwenye TV za Kenya. Ya TV za Kenya zipi? Za muziki. TV za Kenya. Oh, eh. Napenda muziki wako. Sasa wanaitana wale kule, they value celebrities in Tanzania, they value celebrities more than in our home here.
Aya, najua. Yes.
Hapa hata unapita watu wanakuangalia hivi. Lakini kule watu wanaweza jazana sahihi.
Yeah.
Unatoka na Dully Sykes, mnatoka na gari, anakwambia tupitie fulani kwa Ben Pol. Kabla mfike kwa Ben Pol mmeingia kwa petrol station. Anatokea tu, jamani aje, oh hiyo nitalipa hiyo. Shabiki. Hiyo nitalipa hiyo. Tumeenda kunywa juice hizi, juice blended juices tayari, oh, nalipa hiyo. Yani wanasikia vizuri, nimemnunulia Kidis leo.
Yes.
Nimemnunulia Kidis juice. Si kwamba hana pesa, nimemnunulia, nimemsikiliza miaka mingi, nampenda. Napenda nyimbo zake, nimemnunulia juice. Kenya hapa wewe unaingia studio unatoa 15,000 ya audio. Unaenda unatoa minimum 70,000 ya video. Vixen, kila kitu, media tour hivi hivi, alafu venye nimetoka course nimekuja nipige media tour, hiyo inakuja almost 400,000. Mwafrika unaenda mtaani mtu anakuambia unaniachaje man? You are a celebrity, unaniachaje? Hakufundishwa jinsi ya kuappreciate msanii ama celebrity yoyote. Sisi hapa wetu hawakufundishwa how to appreciate them. Wanajua tu ni views. Views 1000 ni $1. 1000 views ni $1. Tena watch time hour.
Yes.
Si eti hiyo 1000 uwe nayo na wiki mbili upate 1000 utapata $1. Sasa hiyo ndio tofauti yetu kule. Hivyo tu.
Oh, okay.
Wana value celebrities wale.
Yeah, najuaga TZ inakuwaga mtu kama Diamond akienda pahali
Huku anashuka watu
kila mtu ana stop.
anasikia raha. Hapa mashabiki wanashindana na wasanii kuvaa. Mtu anakuambia ni aje badilisha hiyo nguo. Mimi sikodishi nguo, nanunua. Umenunua timba yako ya 55, mtu anakuambia, "Oh, hiyo timba haivaa sana." Mimi nimenunua sijakodisha hii. Iko kwa maisha na ni shura yangu ba. Alafu shabi umeshoot video, for example venye niko hapa. Venye na shoot content zangu hivyo nitapata video hata 10 na 15 videos nikitoka hapa. Mwafrika siwezi enda kupost hizi 15 videos TikTok in one day.
Siku moja, yes.
Naweza ziposti ndani ya miezi mitatu. Sasa akipatana na leo alafu akae wiki mbili apatane tena na nyuki kwa hapa. Anaona wewe badilisha wewe kila siku hapo hapo. Yaani sijui wana nini hao jamaa. Ni bali
Wakenya.
Wakenya mashabiki zetu wanabishana na sisi. Sasa tunaumia jamani.
Yeah, Wakenya.
Wangetuvalue tu.
Wakenya ni watu wa ajabu sana, but wanakupenda na pia wanakuja na chuki.
Huku wanakuja na chuki.
Yeah, so nizo.
Mwafrika watu wamejaa kwa wamekuja hapo tena wako mbele wanasukumana. Unaimba na wao wanakuangalia. Umekuja na una stress. Why did you come here? Angalia performances za watu wetu. Mkono juu. Hivi hivi fanya vitendo yote. Yaani unaona the whole, hata ukiangalia majuu ground, ma DJs, unajua DJs wana fill the ground huko majuu.
Yes.
Unaona venye Kenya ground imejaa. Unajiongelesha hapo. Wapatie microphone. Utasikia mtu mmoja ndo anaimba, wengine wanakuangalia. Umefuata nini? Una stress, umefuata nini? Afrika ina make sense kweli?
Naelewa hiyo nini, hiyo energy, because hiyo energy ndio mtu you get from.
Unaingia watu wanashangilia, wote wanashangilia, vile unapiga dakika moja washaboeka tayari wanakuangalia. Two term.
Yeah.
Kasi wataingiza politics.
Imagine. Ukaingiza yeye mazee, ni mbaya sana. Kwa hivyo
So jo hizo performance ilishai kufurahisha kabisa ni gani?
performance yenye ilinifurahisha kabisa ilikuwa ya Coke Studio ile. Ilikuwa live ile, ilikuwa poa sana. Though pia kwenye malipo hivyo tukakosana ule jamaa yule. Nilikuwa nishatoka Grandpa lakini nilikuwa nimetoka sasa na akipata deal tunaelewana kwa mdomo sasa. Hiyo ndio ilikuwa ilinifurahisha sana.
So Coke Studio mlifanya remix na nani?
No, si kwa studio, ilikuwa ni tuna launch.
Oh, kuilaunch.
Ilikuwa poa, nilikuwa na wasanii wote, tulikuwa na wasanii wote wale wa kipindi kile wote, kina Bahati, kina Octopizzo.
Yes.
So I felt yes, kwa sababu nilikuwa nimezoea kutembea na kina Maria na Zaizaiti P Unit mara moja moja, lakini sio siku tulikuwa so I felt yes now fresh sana.
Oh.
Na ilikuwa live, ilikuwa aired kwa TV.
Okay. Oh. Yeah. So okay.
Ilinifurahisha sana.
Na gani ishai kukasirisha kabisa?
Ilishanikasirisha, so ambayo ilinikasirisha ni show ya uchochoroni, show ndogo, ndo ilikuwa pesa ndogo 40,000, lakini sasa walinikasirisha kwa sababu ilikuwa Voi. Nimeitwa performance ni saa 6 usiku.
Usiku.
Na wasanii tunaulizana, mnataka si contract tunaongea.
Yes.
Nakutaka kwa room time fulani, kwa stage time fulani. Sasa hawaangalii chakula. Sasa nauliza, oe, hii ni saa 5:30. Chakula iko wapi? Ah, hujakula. Hii, Oe, mashabiki wanapiga kelele na wasikia. Unajua most of the clubs ni club ni hii, alafu rooms pengine ni nyuma tu.
Yeah.
So unatolewa kwa rooms unakuja unaingia kwa club. Mashabiki wamekasirika. Na tunakuaga very keen, hatutaki hakuna msanii anapenda kuudhi mashabiki. Wale ndio they are our bosses, wale ni mabosi wetu.
Yes.
Sasa nimeletewa microphone, nimeletewa na chipsi zimenyunyiziwa ile uji mwekundu ule. Nitakula sasa, napiga unamzuka mwanangu na dunda unarusha ndani twajichanganya we uji mix na madu uji mix na masela pari twaichanganya watu wakitaka kamua leo mimi nakuta watu kamua ni ili ni bo Voi
Ilikuwa kuja kwa stage na njaa.
na umeleta microphone mic huku ni plate ya chips huku ni Voi, sitaki kutaja hiyo club manzi. Hiyo ndio ile ni bo. Hiyo ndio ile ni bo. Siwezi sahau mpaka kufa. Time imefika, mashabiki washazusha tangu kwa room na wasikia. Alafu jamaa hata hujakula, nani ilikuwa utakula chips? Si ile chips, my brother Steve knows me. Whoever knows me, they know me. Sikuli chips. Mimi hizi mambo ya yani si unaona venye niko bro. Age imeenda lakini si unaona huyu mtu hata ukiambia kwa old unaona vipi Gen Z?
Yeah.
Sio Gen Z. Umeona? Si hizo vitu. Sasa nimeletewa microphone na chips hizi hapa.
Yes. Na chips.
Sasa lazima nipige freestyle kwa sababu wanasema huyu hayupo, mmetuibia. Hayupo huyu. Sasa inabidi nipige freestyle ndio wajue nipo, huku napiga chips mzee. Alafu nakula chakula ambacho hukipendi. Niliperform, hakuna siku nimeperform nimenuna kama nilinuna. Hata mood zinapotea. Basi nikaimba imba, DJ naye akaleta story, maana nikifuka microphone ikivuka, whistle pia mmeniudhi kwa kwendeni shenzi zenu. Huyo nikaweka mic chini. Ili mchanga, niliudhi hiyo siku bana, bana. Hiyo tu Mwafrika mazee.
Yeah.
Changamoto.
Na try kuimagine sema hii, yeah. Okay, yeah. And ni ngoma kaka Kamua Leo vile of course ilikuwa na that coastal vibe, eh? So kilikuwa na coastal vibe, TZ waga zina hit kabisa. TZ uliwahi perform?
Kabisa. Sijawahi perform TZ, imagine.
Yeah. Oh, okay.
Wale wakina Bob Junior wananiita, wananiambia TMK. Unajua mpaka watu walikuwa wananiita TMK, wanaona mimi natoka Temeke. Hata Bob Junior, Peter Double Sex pia aliniambia, mimi nilikuwa naona natoka Temeke TMK.
Yeah.
Hiyo sauti. Unaimba kama Chege? Niambia mimi siimbi kama Chege. Tuko tubina bina bina tuko Chege haizi enda hiyo key. Chege haizi enda ile yake, Chege yake tamu, alafu iko hapa anaweza imba chochote R&B nini. Mimi naenda juu. Lakini sasa watu walikuwa wanaona natoka huko. Kwa sababu hiyo Kamua Leo, Kamua Leo. Wana believe Kenya hakuna kitu kama Kamua Leo. Kamua Leo ni it's a word from Tanzania. Street words, Kamua Leo.
Oh.
Kukamua, you are riding a bike, you're driving, accelerating, sijui nini hiyo, yani ile kutumia nguvu ni kukamua.
Oh.
Squeezing, kukamua ndio maana yake. Watu wengi walikuwa wanauliza what the meaning of kukamua?
Whatever you do, kutumia nguvu unakamua.
Okay.
You're pushing it.
Vile umeongea hivyo ndio ifanya acha nikuulize kitu iko na nothing to do with music. Uliona hii accident inasemekana imefanyika Nairobi leo?
Leo.
Ile like by the time tuna record ilifanyika Friday night. Ilikuwa ni mtu pale Mbagathi alikuwa anaendesha gari ikaenda up kwa bridge juu. Huyo alikamua kabisa je.
Alikamua.
Yeah, gari ilikuwa juu. Shida ni sijui kama naweza pata hiyo video. Like gari iliend up, yes.
Wallahi jana usiku kuingia leo asubuhi, yani usiku jana kuingia asubuhi ya leo, kuamkia leo Waswahili tunasema.
Yeah. Like gari, we try kuimagine gari itaenda paje kwa stairs, kwa bridge.
Ikaeka juu huko. Huwa alikamua. Hata sisi Kamua remix ni part 3.
Alafu sasa shida ni nini? Ikachomeka. Alafu inasemekana kulikuwa na nini watatu ndani, wote wakachomeka wote.
Watu. Steve, mbona tujaipata hiyo?
Yeah, ilikuwa na watu watatu wote.
Ali walai.
Yeah, je. Like yeah, wacha nikuonyeshe ilinishtua.
Imechomeka mazi, imekaungua. Ay, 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 ay. Mungu atusamee jamani. Whatever is happening in our country, Mungu atusamee jamani.
So hata kama mimi sikuwa najua ni kukamua. Si unaona?
Ni kukamua.
Hiyo ni yuko kwa nini?
Watu waliishuti bana.
Lakini unajua watu wanasema ati walikuwa nafaa kuwasaidia. Unajua shida ni moja. Unaona huo moto? Ukiona moto na gari imefika huko juu hivyo, utapata mostly by the time inafika hapo watu wako unconscious.
Kwa unconscious kabisa, moto ni mkubwa.
Kama hauna kitu yote ya kuvunja hiyo nini. Unajua watu hufikiria movie na kudanganyaga tu unaweza gonga gari hivi uvunje.
Hamwezi wahi. Movie haiwezi. Kioo ni nzito ile.
So siku hizi naona nini ma Chinese I think wana kwa gari karibu zote zinakuja na nini fulani iko sharp ya kuvunja glass.
Yep, glass. Hata kwa hizi mabasi makubwa zimewekwa emergency. Kako hapo.
Ndio mvunje glass. So hakuvunja glass wote, ati ilikuwa 3 occupants waliiva wote. Like
Tunaongea story ya jana kuamkia leo yani.
yeah. Lakini unajua kitu moja, Wakenya tunapenda speed sana.
Mungu aweke mahali pazuri.
Lakini hiyo njia sifikiri unajua Mbagathi siku hizi inaitwa Raila Odinga.
Najua Mbagathi, najua Mbagathi hiyo, Mbagathi.
Unajua hapa ukitoka Timol,
Timol, kutoka Timol.
so inakaa akitoka Timol hiyo barabara kuna pale inakuwaga smooth sana. So inakaa alikanyaga. Alafu sasa akienda kupiga ile kona, by time anaona nini yashaenda juu.
Alikanyaga mbaya sana.
Yeah. Kuna kijana fulani aliandikaga kitu ilifaindikiwa interesting sana. Alisema
Yaani ile kona ndio sasa kwa hiyo kumbe ni hiyo ndio hiyo stairs, ni ile stairs pale.
yes. Yeah, new stairs alipanda nayo juu. Wewe unaona gari itafikaje huko juu?
Kanyagaje mlevi.
Sasa sijui. Alafu inakaa nini kali inakaa nika hiyo I don't know ni gas tank ika, alafu ile friction moto.
Ika enda moto.
Alafu watu wanakufa tu hivyo.
Wamekufa tu, wameenda na gari.
Alafu utapata most probably utapata ni watu wa young, kwa sababu unajua ukiwa young ndio mtu hufanyaga hizo vitu za kipumbavu.
Na mimi naongea hii story kwa Wakenya leo. Wakenya tuache historia kwamba mnaenda twende, sawa na mimi wacha nikuje. Yani hiyo watu tupunguze Wakenya hii story. Unaweza kuta kuna mtu hapa ametangulia mbele za Mungu. Okay, ingawa tunasema ni hatuwezi kila siku, wajua watu wanalaumu Mungu kila kitu, mambo ya Mungu, mambo mengine tu sisi wenyewe tuangalie.
Yeah. Tujiangalie.
Huruma inaweza kuja hapo, usikie kuna mtu mmoja ama wawili walibebwa tu, walisema wacha hata nimeboeka twende. Sasa wale wamebaki ndio wanaumia na hayo machungu.
Kwa hata kuna mtu, kuna nini, I think kuna kitu fulani, kuna kijana sifanya naye show anaitwa Robo penda kusema. Hatakagi kusikia hawa watu sema ati mimi nikitoka, unajua kabla Mombasa hivi. Mtu anakuambia mimi Mombasa ni 3 hours ama 4 hours. Nakuaga hapana, why? Unajua ukisafiri unafaa kuwa ready kutumia 5 hours na kutumia 10 hours.
10 hours, 5 hours to 10 hours.
Yaani ni ile kukiwa kuna traffic nitatumia 10 hours. Kukiwa hakuna traffic nitatumia.
Yeah, kukiwa hakuna 5 ama 6.
So with that hauna haraka, si lazima uoverspeed, si lazima. Lakini ukijipatia time limit utaanza kuoverspeed, utaanza kurisk life.
By the way,
Unakanyaga mafuta pale hufai kukanyaga, una overtake place hufai kuovertake.
overtake.
So ni vijana, okay, ni watu watatu inasemekana wamekufa tu hivyo.
Wameungua maze. Mungu aweke mahali pazuri.
Yeah.
Mungu aweke mahali pema.
Mostly unapataga kosagi dem fulani kwa hapo ile hakuwa
Hawakosi hao. Kwanza hao ndio naongelea hao wasichana. Wana nipo tu, acha nivae, msiniache. Guys, mzee, kifo ni kifo kweli, lakini kuna sometimes we need to be very careful. Hata kama uko idle, jaribu kujipa shughuli tu. Jaribu kuna vitu na mimi nasemaga sana, okay, go with your instincts.
Yes.
Enda na ishi na instincts. Nisikilize mimi, msikilize Mwafrika, msikilize fulani, lakini bado Hiyo judgment yako inakuja hapa, instinct zinaniambia aje. Msiburuzwe buruzwe tu.
Yeah.
Mazee. Inaniuma mimi.
Yeah, ni painful sana. But kuna kitu moja ulisema interesting sana, ile ni very rare from wasanii.
Yeah.
Ulisema we ni the sort of artist ile hata at the height of Kamua Leo ulikuwaga si mtu wa ati oh, mademu wako hapa tufanye nini nini.
Sijui kuna gari najificha. Natoka zangu Thika Road, nachukua Zuri, basi za Zuri, naja mpaka town hapa, nadropiwa pale, natembea mpaka Kencom, nachukua KBS, Chaka Ranch Station. Sometimes kurudi jioni, unajua sana narudi hivi jioni saa 10.
Yeah.
Hiyo ngwaro inakuwa kama basi zimejaa. Mimi nashika pipe mzee. Kenyans are whispering behind me. Is this the guy? Yeah, it's him. Mpaka mwisho unasikia wanacheza sasa song. Lakini wanasema it's him. Lakini hakuna Mkenya anaweza kupisha akwambie njoo ukae celeb. Shenzi sana. Yani unashindwa what is happening? They are whispering behind you. Is this the guy? Yeah, it's him. Mwisho unaona pana, enda wanawasha data. Mimi nimeshika pipe. Mwafrika. I carried the fame. The fame didn't. Mimi sikuchizika na fame. Fame ingenibeba, ningekuwa na scandals mingi sana.
Okay.
Nimepata offer mingi sana za ajabu ajabu nimekataa.
Kwa mingi za ajabu ni gani? Anti wa Hari amekuita kwa nyumba.
Hey, njoo tuzae. Nataka watoto wawili, I have money. We can go to London.
Oh.
Yeah, please, can you come at here? We buy a car. Oh, car, okay. Mi wanatembea. No, you're a big artist. You're not supposed even to walk. You hide yourself. Don't you see your fellow artist? No, I'm not seeing them. Yani mimi ignorant upande huo. Huwa mimi naongea na instincts. Nimekwepa mengi sana Mwafrika.
Oh.
Ningekuwa nimeanikwa kitambo. Kwanza miaka ile Kilimani Mams unakumbuka. Papa unaanikwa.
Yeah.
Nimekwepa, niliishi, nilisema, alafu pia nilikuwa na bahati. Nilipata guidance ya ukiwa celeb, expect 1 2 3 na don't expect 1 2 3 hivyo. So I was very keen, nilikuwa very nani. Mimi sikuimba Mwafrika, mimi nilipokuwa kidi sasa. Nilishtuka, okay, lazima ushtuke. Nilishtuka, sometimes I was crying in my bed peke yangu tu. Nasema, oh, hivi ndio kuwa. Waire amepiga, mara amepigwa na presenter mkubwa ambao sikuamini hata siku moja ataniongelesha. Mara Shaffie Weru ndio huyo. Shaffie, vipi? Yaani unajitayarisha hata kuipokea ile simu. Nikasema, oh, but ilizima tu hivyo kwamba this is just a normal thing. Hii ni kazi. Hii ni job position yangu tu. Hii department yangu ni hivi. Wewe administrator hivyo hivyo, poa tika hivyo. So sikuwa ishtuka hata siku moja.
Okay. So hii time unasema ni kama unalia nini nini imefanyika ina kustress hivyo?
Nalia, naona watu wana, yani watu yani mtu anakutamani kuku, yani there was a time tumeenda Chepkoilel University kufanya show hapo. Nimeshikwa na bouncer, kama nimekabwa na juu wanataka kunivamia, kila mtoto anataka kunishika pale. Msaa alikuja akanigusa hapa chini. Papa akasema nimemguza. Hiyo pia ilinifanya nilie. I'm not a god. I'm a human being.
Yes.
Isikuwe too much. Isikuwe, yani instead watu walilie Mungu ama nini walilie mimi. So nilikuwa na, I felt guilt. Sometimes nilikuwa na feel guilt like wananiombea hawa ama wananifurahikia. Bora waniombee, lakini wanafurahi tu kuniona. So sikushtuka na hiyo story. Ilikuwa inaniuma.
Okay.
Ilikuwa inaniuma.
Okay, but unajua lakini una notice vile fame ni interesting because one side unasema hata kutreat kama celeb, lakini ile ingine pia wakikutreat kama too much of a celeb pia hutaki.
Hey.
You notice?
Sitaki, naona hey. Siju, bro, ni mzigo wa mwiba. Wanafikiria venye wanakuona ama wanakusikia ndivyo ndivyo ulivyo, kumbe hauko hivyo. Sasa maoffers nini, wanasema asante. Watoto wa shule, wasichana wasanii, wasichana wa hewa, wapi? Hakuna. Hakuna. Mimi hata watu watafuti picha yangu na msichana online. Hakuna. You will never find a picture me with any lady.
But kila mtu waga na like one thing ile waga either una waste pesa kwake ama una struggle nayo. Wewe, what did you struggle with? Ama what do you struggle with?
Mimi na pesa yangu. What do I struggle with my money, my own money ama aje? How do I spend them ama?
Like see, kila mtu waga na kitu. So utapata kuna wasanii nishakaa chini nao wakaniambia vile alcohol ili destroy life zao. Nimekaa chini na msanii akaniambia drugs ziliharibu life.
Oh.
Nimekaa chini na mwingine akasema ni wasichana. Na notice, so sisi wote waga na kitu, like we all have a vice. Kuna kitu moja ile tuna struggle ile like so nakuuliza yako imekuwa gani ama ilikuwa gani?
Yangu ilikuwa I was too honest, I was too open to my guy, whoever asked for a help, I was so easy to
Oh, kupatiana. Yes.
nilipeana generosity.
Generosity.
So hiyo ndio ilinifanya nika struggle.
Okay.
Because nilikuwa niko up to now, hata mpaka sasa hivi venye nimekuja hapa tuko na wewe Mwafrika. Hata jana sijui, before nikuje huku, vipi, sikupi cash, enda ukule pale. That is me mpaka leo.
Okay.
Hiyo tabia sitoacha. Sikupi cash, kula pale, unakula nini? Nalipa. That is me. So nikasahau kujiwekea hiyo nayo, yeah.
Okay. Ukajisahau.
Watu waliokuwa karibu yangu wanajua hiyo story. Even my elder sister, my elder brothers, mimi ni last born. Wananiambia utakujalia baadaye, unafuga watu. Me, I had 5 guys in my house. Nalipa Mombasa, nalipa Nairobi. Maji, eti maji, bili ya maji 3 so, ati watu wanakupigia, bro, vipi jembe bana, 3 so bili ya maji. Gasi ilikuwa 650. Wajamaa wako watano. So they were taking advantage of weakness yangu, walikuwa wanatumia weakness yangu.
Oh, okay.
Sasa hiyo ndio hiyo unasema generosity, hiyo ndio imenipotezea.
Yes.
Even hiyo ni generosity, ni hata familia pia. Mtu anataka kupalilia mahindi, amepanda mahindi, sasa ile kupalilia ya kwanza ile, oh, sasa unaona unatoa. So I was giving out, so lakini poa tu. So long as I have my heart now, hiyo hakuna mtu atabadilisha umoyo wangu.
Okay.
Niko healthy, I'm okay, thanks. Yani sijawahi lala njaa, niko na love na watu, sina shida, I'm good. Yeah, hiyo tu basi, nashukuru hivyo.
Oh, I think hiyo kitu acha niangalie kama ni hiyo. Okay. So I think I don't know kama ni the same thing, but hiyo generosity unachikiwa kutaka kupatia watu.
Kumpa mtu na akilia tu njaa unampa. Bwana, nimefungiwa nyumba, unaweza niongeze chochote kweli? Even presenters, jembe ni aje vipi, unaweza kuona 5K kipindi hiyo tunatoa kwa banki inaenda huko. Kwanza ilikuwa inaenda tu inaandika agent, haandiki ajui, mtu ajui. So hawezi kupigia kuuliza before mwanzo mwanzo transaction ile ya ilikuwa haikuji na jina, inakuja kama agent tu.
Yes.
Ni aje, nipatie 10K mazee, una 10K hapo, nimekuwa mahali na ni presenter mazee, nilikuwa nikucheza. Nitakupatia Jumatatu. Unampa 10K, anakupatia 5000 ndani ya miezi miwili. Si ile Monday aliyosema. Producers, people, the kawaida hivyo. So nilikuwa hivyo mimi. Sipendi kuona mtu anaumia mpaka leo. Mpaka leo Mwafrika ukikuja kwenye, kuna watu wanajua. Ukiweka hii nani, ukiweka hii kwa comment kuna watu wananijua, uta comment utaona tu.
Yeah. But hiyo
Ukikuja kwangu mimi huwezi kufa njaa, lazima ukule.
haiwezi kuwa ni maybe vile uli grow, did you lack, 'cause kuna inakuwaga na ile kitu ulikosa juu ya maybe parents kukosa uwezo ama wewe mwenyewe kukosa uwezo. Ukikuwa older na ukuwe nacho unataka sasa umake sure mtu yote pia hajakosa. Sasa shida ni you cannot save everybody. Na kwa vile ulikuwa unasema stori za kupenda rap, kuna msa anaitwa Scarface. I think ni kwa ile ngoma inaitwa Smile na Tupac.
Scarface, yeah, ile unajua.
Hiyo semaga, yeah, yes, hiyo semaga I wish I could save everyone but I'm a dreamer.
Smile for you, ile Scarface, yeah.
So at some point we wish we can save everyone. So do you think maybe kwa life yako kulikuwa na point kama hiyo ile mlikosa mkakosa mkakosa, so ukasema siku moja nikipata nita make sure watu wengine hawajakosa? Maybe did that happen?
Hapana. Mimi nashukuru familia yetu hatukuwa hii struggle before.
Kosa. Oh, okay.
Kwanza tulikuwa tunalima na bado mom na dad walikuwa wanafanya kazi. Kuna mshahara ya mwezi na jioni watu wanaenda shamba. So tuna mazao na tuna pesa.
Oh, okay.
Hatujawahi lala njaa. Kuna wakati tu ilikuwa pengine mambo lazima mambo ya magumu kidogo, mnywe chai mna, kama as I said earlier, nilikuwa mimi na brother yangu tulikuwa tunagawanya andazi moja, tunakatiwa hivyo kwa muda kidogo tu, lakini ni chai.
So hii Yes.
Lakini msosi mnagonga mpaka matumbo na meremeta kama Yesu fresh.
Oh, okay. So hii ni kitu tu ili happen tu.
Mi Mwafrika mimi, there was a time natoka zangu James Gichuru, nimechukua gari upande wa pili nakuja hivi. Naona mtu amelala pale. Hizi katikati ile. Kwa zile mamiti amelala. Niko na pesa mfuko, nasema nishuke nimuulize yule mtu ana njaa nini? James Gichuru pale.
Oh,
Yani nikiona naulizaga mtu, wewe una shida? Okay, Kenya watu wanaogopa tu, lakini Kenyan law iko hivi. Wanasema Kenyan law iko hivi, ukipata mtu amepata balaa, ukiwajulisha polisi, wewe utakuwa kwa balaa. Lakini sioni kwamba utakuwa kwa balaa. Utasumbuliwa tu kwa mpaka wajue kwamba si wewe, ni sawa. Mimi naona it's okay. Mimi jamaa anambia utaenda mguza pale uambie wewe how? Mimi nitasema si mimi. Mimi nimekuja kumuuliza tu. Sasa mpaka leo mimi nina hizo, nimeona nikiona tu mtu amekaa hivi mpaka leo Mwafrika, hata kama nina so tutagawana hizo. That is me. So kama ni Mungu alinipangia hivyo, asante. Mimi nitashukuru tu. Pengine ni Mungu bro. Yeah.
Oh, okay.
Pengine ni Mungu, lakini hakuna kitu. Ni mimi tu, roho yangu ina imani. Mimi nikiona Mwafrika mwizi, mkamata, mimi naondokaga, sitaki kuona damu, sitaki kuona mtu ameumia. In short, sipendi kuona mtu ana struggle.
Okay.
Hata kama sina.
Oh, okay. Ina make sense. Mimi nilikuwa nafikiri ni hiyo, I think inaitangwa survivor's remorse.
Hapana, no.
Waga ile sama survivor's guilt, inakuwaga ile ulipitia kitu so hutaki watu wengine wapitie.
Yeah. Hapana. Hapana, mimi hata naweza na mama amebeba mtoto vibaya leso ile, tunaweza kusana wewe mama na simjui. That is me.
Okay.
Mtoto kako chini kamekwa kanachukua mawe, mama yake mtoto. Yani I'm just sijui, I don't know who I am. Sometimes huwa najiogopa, nishindwa. Si nika kimbelembele ama aje. Niko hivyo. They know me, yani siongei hapa.
Okay.
Nimekuwa ma interview ma TV miaka mingi, lakini leo naongea tu niko hivyo bro. No, sijui, I don't know. Niko hivyo.
Oh.
Mimi naweza kupikia, naweza pika ugali kama ni kidogo, mimi nikakuacha ule, mimi sikuli. I did that several times to my boys.
Oh. Okay.
So hiyo ndio ile generosity uliyosema, hiyo ndio nilipitia.
Mm.
Hiyo mihadarati, mimi sinywi pombe, sivuti, sijui nini, mimi si hakuna mtu aseme nimeona Kidis ameshika bia ama
Mm. Mm.
I don't.
Oh, so ilikuwa ukipata show we sasa ni ku
Nikipata pesa ya nyumba, kula, watoto, kitakachobaki hapa. Atakayekuja nachukua. Alafu nilikuja kufundishwa baadaye, mtu akitaka so mpe 50, so akatafuta 50 akatafuta. Sasa nimekuja kujua baadaye when it's too late. Sasa nimekuja kujua hiyo story baadaye. Mtu akiomba 10K, mwambie niko na 5K. Sasa nimekuja kujua baadaye when it was too late.
Yeah. 'Cause sasa watu wata
Si ndio? Mimi nilikuwa natoa yenye anaomba. Sasa nimepigwa viboko vingi sana, maboko wenyewe kwa tunaita maboko, kumkomoa mtu.
Okay.
Na kumbe kuna watu mtu anakuomba na kumbe ako nayo.
Yeah.
Anakupima. Sasa mimi nilikuwa sipimiki, nikipimwa tu nimeingia. Lakini nashukuru all in all, Mungu ameniwekea hiyo. Kama kiama nitaikuta.
Okay. Alafu nini, vile umebonga juu ya coast imeniremind one of the things ile muskiaga juu ya coast ni the drug problem iko kwa wingi sana.
Yeah. Sana.
How bad is it like kwa mavijana?
It's bad mavijana wanakuzunguka pale, hata wale simu yangu walibokora simu yangu, nilikuwa namkuta anajidunga hivi, nikamuuliza brother, vipi naweza kushoot? Nimeenda kuchukua mahamri na maharagwe, maandazi na maharagwe mahali.
Mm.
Niuliza vipi nikushoot? Niambia sawa, nikamshoot. Nikamhoji vipi, niko na video.
Mm.
Anaweza kufuatia. Nikamwambia vipi, how do you feel? Pipe damu imekuja, yani kadunga lakini damu imekuja kwenye pipe.
Mm.
Sasa naambia kwa hivyo hiyo damu umeivuta.
Mm.
Ufanyaje? Asema anapeleka pole pole, anarudisha. Kwa hivyo utachukua. Wale wengine wakakasirika, wakaja wakaichukua simu yangu. Mimi nikakaa pembeni. Juu ni watoto wamezaliwa, mimi nawaona wale.
Mm. Mm.
Watoto wamezaliwa 99 98. Nikiwa nawaona kwa sababu ni Barsheba.
Mm.
Basi wakang'ang'ana, yeye je, mwachie mrudishie bwana. Humo humo kuna wasanii wenzangu wangu wawili tulikuwa tunaimba nao miaka hiyo back in the days.
Mm.
Pia hao ni hao hao. Ah, mwacheni hamjui jembe nini. Nikapewa simu yangu nikaondoka nayo.
Mm.
Ni mbaya situation sio nzuri.
Mm.
Na sitaki kuongea sana kwa sababu sitaki kuongea kwa politics nini. I'm not a political person.
Mm.
Lakini sipo. Yeah.
Oh. Mm. Hii nini, bado lazima nikuulize kwa nini hiyo shida iko huko sana kushinda Nairobi? Is it because of tourist ama ni port?
No.
Port ndio iko karibu?
Bahari, nikutajia bahari ni hivyo. Ni bahari tu.
Oh, so vitu zinapita karibu na hapo.
I think so. Siko sure. Sije nikaambiwa nikapigwa simu kaambiwa wewe jembe uliona wapi?
Yeah, 'cause
Lakini ni ocean kwa sababu hizi vitu zimeanza na ocean, ni ocean tu.
Na of course sasa kitu ingine pia ile waga coast ni coast, watu wako superstitious sana.
Sana.
So saizi kulikuwa na history ati sehemu nyeti zinapotea.
Zinaguswa mazingaumbo yale.
Yeah.
Abracadabra.
Yeah. So Wewe kama mse wa Coast, ni kitu na believe ina happen ama ni nini?
Na believe in happen kwa sababu ni few times tu ni mtu amechukua mazingaumbwe. Unaona mtu anachukua hirizi, inaitwa hirizi. So anainunua ile kwa pesa fulani. So anakuja anakugusa papo, atakugusa yeye ukiwa hujui, alafu kwa una tena nikupeleke kwa mganga. Nipe shilingi kadhaa nikutoe. Sasa ikawa haiwezekani kwa sababu mtu akishaguswa wakigundua hiyo kitu hawakujua kwamba hiyo utamfanyia mtu atahamaki, ata tense zaidi. Sasa mtu akifanya anapiga kelele watu wanajaa, sasa na kwa wewe umemgusa wewe, mganga yupo atakumwaga haya, sasa unapigwa. Lakini ni abracadabra, ni mazingaombwe yapo kabisa. Nishaona mtu mimi amemcheka jamaa, jamaa anafanya ile abracadabra, sijui atoa nyoka, akamcheka nini, akaambiwa semaje, akamfuata papo akamshika hapo. Akachukua akaweka kwa kapu. Jamaa akaingiza mkono akakuta hakuna kitu kama hapo.
Na damu haimwagiki.
Hakuna. Ni mind yako anaifunga within a minute. Just your mind. Anaifunga just a minute. Lakini mtu mwingine anaweza kupata hiko. Wewe zu inakuhusu.
Oh, wewe ndio nafikiria haiko, but iko.
Lakini mtu mwingine hamna, ipo. Ni wewe sasa, sisi ameshakuchezea. Si tunasema mazingaumbwe ni abracadabra within minutes. Basi. Sasa nini bwana, jamaa akachukua akafungua kapo, akachukua ile basket akafungua papa, akafanya papa, akamtupia kwenda huko na uache ujinga wako. Jamaa kuona zipo, akakimbia, hamna, amefungwa tu ile futambi. Mazingaumbwe yapo guys. Yapo.
Oh, okay.
Si do you believe we are working with nani majini mapepo, tunatembea nayo? So you believe that? Kwamba kuna viumbe vya Mungu vingine ambavyo hatuvioni. You believe that?
Hiyo ni watu wa Coast najua mna believe hivyo. So mimi mwenyewe personally no, but yes, but
Nimekuuliza. You don't believe safi sana. That's what I want to do here.
si na understand Mombasa nishasikiaga vitu like
Vipo, vipo. Bro, vipo, hii dunia ina mambo mengi, ni siri nyingi sana. Vipo.
'Cause nakumbuka mukumbukaga jokes. Kuna best yangu Rapcha alikuwa na joke fulani funny sana. Hii ni joke ya kitu kama 2009 lakini sijaisahau. Alikuwa anasema tulikuwa tunaongea juu ya Coast na vile Mombasa tunaweza enda ukatie dem alafu upate ati dem si dem, ati ile time unafanya ile kitendo ati anaanza kuchange.
29 long time. Bamba,
So Rapcha alikuwaga na hii joke ati unapata dem ni msupu, alafu ile time mnafanya ile kitu ati mguu inaanza kugeuka.
Miguu inakuwa kama kwato ya ng'ombe.
Ati asa alikuwa anasema ati ya mbuzi.
Ya kwa mbuzi.
Ati alikuwa anasema anamaliza kwanza. Ati lazima amalize. Ati akishamaliza, ati
Uko serious? Ndio anze sasa, ndio focus. Rapture shezi kweli.
Akasema ati anamaliza kwanza, then sasa akitoka mbio anasikia huko nyuma kaka, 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 yeye akienda zake.
Hizo ni stories zilikuwepo na it was real there back in the 90s.
So ilikuwa
The more watu wana grow kama mimi, age yangu mimi, watu wa late 70s, early 80s walikataa kukabidhiwa hizo vitu. Ni michezo ile, it's a game. The more generation inakuja, the more hizo vitu zinapotea. But back in the 90s ilikuwa unaingia na msichana mzuri sana kitandani kwenye guest, unalipa guest house papo, mnalala, unaamka, ngoja nikazime taa, unashangaa mkono umeenda mpaka kwa switch huko.
Hiyo pia ilikuwa hiyo.
Mkono una pepe pa. Mtu wewe, ikuja ukasha taa, hayupo, hamna mtu. Hakuna. Watu brother, watu washaamka wako pale chini nani hapa. Mtu amelala ameamka kwa hapa. Kuna mkubwa mmoja wa polisi, sitaki kumtaja, sijui kama sitaki kumtaja miaka hiyo. Amelala ameamka kwa bridge pale. Kwa bridge, Nyali bridge hapa chini. Amelala ameamka hapo. It happened. Nyali bridge Mombasa.
Yuko chini ya bridge.
Chini ya bridge ya, amechukua na dembi, amekunywa pombe vizuri pale Kongowea, nini nini, twenzetu kwangu nini?
Wakaenda kwa room.
Twende kwangu baby wangu. Let's go my love today, uta scream kila kitu. Wapi? Wameingia kwenye nyumba wakamaliza mambo yao. Akuta wamelala pale asubuhi.
Akiwa peke yake.
Na nguo imeshuka.
Oh. So lazima mfiche ficha uchi kwanza.
Na amejinyonjia. Jua alinyonji, lazima unyonje. Wapo watu wapo wanafanya mapenzi na hao magosti.
Oh.
Akikumind kwa njia nzuri ni vizuri. Ndio maana nasikia mwingine mtu anapelekwa kwa pastor aombewe. Huyo hakumind, amekutana naye. Basi wapo watu wanafanya mambo yao na watu. Ni viumbe, kuna vizuri na vibaya. Kama vile sisi binadamu kuna wazuri na binadamu wabaya wamezidi, unaona bwana. Yeah.
Mombasa kuna mambo tu.
Kuna mambo bwana, mimi nishaona mtu ameenda kulala kwa mbuyu, ameenda na baiskeli mpaka kwa mwanamke.
Akaweka baiskeli hapo nje, bibi wangu nini, akaingia kwenye nyumba akapanda.
Mm.
Ananing'inia kwa baobab tree hivi, bike iko chini kule.
Mm.
Back then sima 2000. Hakuna hizo vitu sasa.
So baobab, yeye alikuwa anafikiri baobab ni nyumba.
Si ni nyumba, si ameona ni nyumba, si tumekuja kwako hapa Mwafreeka.
Mm.
Si tumepanda stairs.
Mm.
That's what happened. Inakufunga ni kini macho.
Oh.
Mwafrika siku yote kutaka kuoneshwa kitu niambie, Kidis, I'm coming to Mombasa. Please can I see something?
Mm.
Utaonyeshwa, kuna watu nitakupa nitakuwa kuonyesha.
Mm.
Unaona tu mtu amekaa amevaa nguo white, muangalie unaondoka.
Mm. Huyu mtu amevaa nguo za white ni nani?
Majini hapo.
Mm.
Majini hapo. Nataka kuona unaona.
Sawa, nikikuja Coast nitakutafuta Johnny J.
Niambie Kidis, I'm coming back to anaja coast kidogo, sitakaa siku nyingi hivi. Tafadhali nataka kujionea hizo vitu niambie kwa nani kwa show yangu.
Mm.
Nitakupa watu tu jamani, saa sita sita mpelekeni mahali.
Mm.
Mimi mwenyewe sina nguvu hiyo ya kuona, kwa sababu kama una roho ndogo inaweza kutesa kwa mwezi ama hata unaweza poteza maisha sometimes.
Mm. Mm.
Kama moyo wako ni mdogo.
Yeah. Oh.
Inategemea moyo, si kila mtu.
Mm. Yeah, Coast jo. Na bado naamua tu wacha nirudi 2023 nirudi kwa
Juu sasa nimezaliwa kwa ocean.
Mm.
Mara nyingi unasikia wabara wamekuja Mombasa, wamezama, wewe umesikia kwa story ngapi wamezama.
Mm.
Mwenyeji hakuaga hivyo. Hata ukienda Tana River kule kwa Pokomo, Tana River County. Analio na mamba sana ni wageni. Wenyeji ni mara moja moja.
Mm. Mm. Oh.
Mzaliwa wa pale fresh, kwa sababu amezaliwa ana smell ile Indian Ocean.
Mm. Mm.
Ni mara moja moja tu na hapo sasa.
Mm.
Wengi wa bara hawajui hizi story. Sasa mtu wanaenda kufanya mapenzi kwa maji. Wengi walikufa watu wao. Oh, Nyali goes to the beach miaka ile back then, sijui nini. Watu wamekufa pale.
Mm.
Unaingiaje? Mmelewa, mnaingia kwa bahari mnafanya mapenzi saa 6 usiku.
Mm.
Kuanzia saa 6 usiku Mwafrika, hiyo time si ya binadamu.
Mm.
That is not human being. Yes, time si ya human being.
Mm.
Tumegrow tukiambiwa hivyo mpaka saa 6 kabisa kupindukia siku nyingine.
Oh. Mm. Mm.
Tunapaswa tuwe tumelala.
Mm. So sisi Nairobi tumeenda kuwa romantic sex on the beach.
Ndio unakuta sex on the beach. Unakuta jamaa ametoka kufanya sex kwa hii nyumba, hajaoga, amejifuta na tishu tu, anatoka hapa anaenda pengine anaenda Kiamaiko.
Mm. Mm.
Utakutana na huyo mtu atakugonga vibaya, ukianguka unaanguka, uongee, the whole ameparalyze, unaenda.
Mm.
That's what hiyo ndio kitu inahappen.
Okay. Damn, okay. Wacha to go back to music.
Let's go back to music.
So saizi umerudi kwa ngoma kabisa?
Napiga mziki lakini sipigi hii mziki kama zamani.
Yeah.
Kuna vijana tumewachia muda, nafasi pia, kwa sababu si kuwaachia, ni kwamba hatuwezi pelekana nao mbio.
Mm.
Sisi tupo, wao wanaimba mziki wao Big G wa trending, sisi hatuna mziki wa trending.
Mm. Mm.
Mimi mpaka leo nikipita mahali nasikia Nyonda, Kamua kila siku, si mpaka Thursday TBT, hapana.
Yes.
Mziki unachezwa.
Mm.
Na show zikija mimi pia naitwa nikapiga show, so siendi pelekana mbio na vijana, napelekana mbio tu na pesa zangu ambazo zilipotea potea hapo kati na MCSK, Prisk na Kampu, naenda mbio tu nipewe pesa yangu ambayo ilipotea hapo kidogo.
Mm. Mm.
Unaona nani atanipatie pesa yangu?
Mm.
Nitaipata.
So kama hiyo pesa vile tukiongea mbeleni kwa umemention hiyo 2.5 ya kutoka MCSK. Si kama ilishatoka.
Hiyo ilienda hiyo, sina haja nayo. Nikitaka kumsuna sure figa.
Eh. Mm.
Juu sasa D baada ya kutoka ndiye ananiambia ako na evidence. Hiyo siitaki.
Mm.
Hii yenye nina evidence nayo hii.
Mm.
Ndio naitaka.
Oh.
Nitaenda naenda mahali nipatie ni pesa yangu nipatie.
Mm.
Lakini wasanii wanaumia sana.
So far wanasema nini?
Bado ni miaka 10 basi.
Mm. Mm. Zinauliza kina Prisk.
Ni miaka 10 kuanzia nimekaa na director fulani, vipi, piga mahesabu, asema hii pesa ipo. Kwenda pale yeye akasema jamani Kidis ana pesa yake hapa, kumbe mlikosea. Wakamletea scandals wakamtoa.
Mm. Oh.
Sasa hata matter of fact I'm going to meet Mr. nani, my president.
Mm.
Nataka nimkute Mheshimiwa Ruto mwenyewe nimfuate.
Mm. Oh, okay.
Nataka nitafute mtu atanikutanisha na mheshimiwa. Mimi najua mpaka umfikie ni ngumu.
Mm.
Lakini nataka niende direct kwa Mheshimiwa Ruto. Wasanii tunapiga kampeni na wanasiasa miaka yote. Tunaumia upande mwingine. Sasa nataka ile order above the law. Order above nini? Nasema ile order?
From above. Order from above.
Order from above. Nataka itoke kwake sasa.
Yes. Mm.
Kama kuna pesa yake iko mnaona, mpatie pesa yake. Mimi nipeleke watoto wangu shule.
Mm.
Hivyo sasa.
Okay, I think you.
Wana tabia mbaya jamaa. Wanaona mtu anakuambia utanipeleka wapi?
Mm. Mm.
Because I have so many friends in the government. What about us? We don't have friends in the government. So are we supposed to vanish ama nini? Watu wanaongea vibaya, watu wajeuri huku nje.
Oh, so hiyo ndio kitu saizi imekuleta na hii ama?
Imenileta hapa, imenileta Nairobi.
Okay. Oh, damn, man. Kile naweza sema ni good luck, man, 'cause yeah, good luck.
Thank you so much, man. Evidence ipo kabisa kila kitu because niko na log statistics yenye nilipewa hiyo kipindi. Sasa evidence ipo.
Na alafu pia uko nasema ikikuja tu kitu kama Skiza Tunes Kamua Leo vile ilikuwa kubwa, hakuna pesa ulitengeneza.
Hakuna pesa nilitengeneza asikiza tu mimi akamua. Ni Refigah ndo alichukua pesa. Alikuwa anachukua ameenda sijui makampuni zilikuwa mengi, zilikuwa karibu 9 companies. Hata zingine zimepungua pungua tu, wamebaki wale wakongwe wale watatu. Nyingi zilifungwa.
Oh.
Pesa ya mimi Kamua Leo maisha ile Kamua Leo ile ni show peke yake, sikupata pesa ya royalties mimi. Juu MCSK ilikulwa 2.5 million. Huku kwa masikiza tu ni makampuni mengine mimi sikuwa najua ratiba how much. Kuna siku kampuni fulani ilinipigia nahitaji tu hapa inaitwa Gozomo. Vipi Kidis, we have your 11,000. Vipi inakuaje? How can we pay you? Hapo kwa kidogo nawapigia, naambia, Refigah ame demand. Ameichukua yote. Kama Mungu tu jamaa wakanipigia, ilikuwa Gozomo I think. Sijui ni Gozomo au Mobile sawa. Yeah, one of the
Nakumkanga Gozomo.
Kidis uko na 11K. Nakumbuka bro, 2013. Na bado nakumbuka ni 11K. Nikampiga baada bro, nasikia kuna 11K na hapana ile unajua, jamaa alikuwa anajifanya Mtoronto, jamaa Muamerikano, jamaa mbulula sana shenzi. Alikuwa anajifanya na Kiswahili huyu jamaa. Lakini akose ulcers na pressure akose. Namuombea, simwombii mabaya, namuombea aache kufanya umbulula vitapona hivyo hivyo. Bro, kila mtu analia na wewe tu. Ma upcoming wangapi walikuwa wanaenda pale kufuata ile na imetoka Grandpa. Wanaku jamaa wale watu wali Kidis ni aje, Refigah yako wapi, Kidis Grandpa yuko wapi, nilitoa 8,000 mwingine mpaka madam Kidis sasa ni aje, lakini nilitoa 7K manze jamani, yani hiyo msee anachukua mpaka deposit ya show na mimi nimetoka kwa label. Amechukua 20,000 kutoka nani Turkana huko. Tunataka Kidis how much?
Oh.
40,000. Tuma deposit. Mimi nimetoka hata siku na hata tuongee, we don't talk. Jamaa nakutana naye kwa TV moja, TV station hapa ya serikali hapa, jamaa analia ananiambia mazee, refa alichukua pesa yangu sikujua kama ushatoka na sasa huyu ni mtu. Is this a human being or just a parrot who is around sniffing around and everything? Atafanya niongee kizungu na mimi sijui Kiingereza.
Kwanza ukisema umbulula, umbulula nini?
Mbulula ni mtu hivi hivi tu, someone who is there just, yani yupo tu kama boga sema nini? Fala tu wa kawaida. Mbulula ni mtu ambaye hivi hajielewi. Mtu hajui yani hivyo fala tu yani. Ni mbulula, ndio nikatoa song Mambulula.
Oh.
The people around you kukuchase tu, kukuangalia ukiharibikiwa. The people around you to see like ukitaka kufanya kitu waweke block, wakublock, au ni mambulula. People who want to use you as a stepping stone, those are mambulula. Hiyo ni wadi yangu tu, kutoka kwangu mwenyewe.
Okay. Na Coast unakuwa area gani? Coast?
Kosi niko Bamburi mwisho pale. Mimi 1996 nikirudi huku Kenya, nimegrow tu Barisheba Kisauni pale. Old Malindi Road.
Oh.
Hiyo Kisauni yote mpaka
Hiyo ni north ama ni hiyo ni
ni no, north, si south, north, north coast.
South ndio mtu huenda na
Anavuka feri ama sasa kuna bypass Dongo Kundu kule. Lakini feri before feri, lakini sasa kuna barabara mkitoka Nairobi nyinyi wajua mnapita juu kwa juu mwingie hata feri.
Oh, siku hizi si lazima utumie feri. Ile Dongo Kundu ina
Mnakuja mnatokea Ng'ombeni huko mnaenda Ukunda ni papo, ukifika Ukunda ni hapo tu. Siku hizi mnazunguka mpiti, si lazima feri.
Oh, okay. Hiyo kukuzia inasaidia sana hiyo. Yeah, hiyo feri.
Nyingi hata hizi nyingi sana. Hata hizi mabasi za TZ siku hizi hazivuki feri, zinazunguka hivi Changamwe hao. Feri unangoja sana.
Yeah, 'cause feri unakumbuka tukiwa watoi tulisikiaga juu ya Mtongwe.
Mtongwe.
Unakumbuka Mtongwe feri?
Mtongwe feri miaka ilizama.
Yeah.
Miaka hiyo.
Kitu ilishtua. Alafu sasa unajua baadaye ukishasikia hiyo, baadaye ukienda Mombasa alafu jipate kwa feri unakumbuka Mtongwe.
Wewe wasema nini wewe? Kuna siku feri pap likazima, alafu nikasogea pole pole. Lina watu kama 2000 hivi, 3000. Sasa unasikia wabara hapo ambao mmetoka huku nyinyi. Unasikia Kijaluo hapo. Unasikia turadhi eko. Eke wedo. Bwana, kuna nini? Ambia mama, hamna na maana kwa mafuta. Sasa hiyo Bahari inatoka, maji yanatoka yanaenda. Sasa feri inaenda tu speed bro, unaenda nayo. Mnaona mnaenda kwa ocean sasa, mnatoka kwa river sasa, mnatoka feri pale, mnaenda bahari kubwa.
Oh.
Alafu kule mbele kuna mawimbi makali, mnaona meupe. Ah, watu wa bara mnalia kweli, mnaogopa sana, lakini haiwezi. Ile ilizama na matatizo mengine, si hakuna siku feri tazama tena. Kulikuwa na matatizo yake, sikuambiwa nini, lakini
So hiyo vile ilikuwa nini ilifanyika?
ni nani mitambo tu papa kidogo. So wao ni wako pale pale, wajua wako mle mle. Kila feri na nani maengineer.
Yeah.
Maengineer wako juu.
Oh,
Ah, nyinyi mko juu, hao wako kwa maroom kule wanakula, wana enjoy fresh, yeah.
Wakaifufua.
Waokoaji pia kila feri pale na kila iko pack, full package. Full pack.
Oh.
Kila feri pale maengineer, kila feri na maengineer wako ndani. Unaona kuna wanashuka na ngazi wanaenda ndani. Watu wana fresh wako pale.
Wakaifufua ikaenda vizuri.
Pap lakini hapa tutani ni fresh, ngoma inawaka inarudi fresh. Yaani kawaida tu, ni kawaida tu hiyo. Matatizo ya kimitambo. Ina Kiswahili inaitwa matatizo ya kimitambo.
Oh, okay.
Watu wasiogope sana maisha. Haya ni maisha na Mwenyezi Mungu ndiye ameshika maisha yetu. Ni kumuomba na kuamini ama vipi? Lakini mimi simforce mtu aamini hayo mambo, au sio bwana?
Yeah, naelewa. Yeah, so imekuwa ni episode 691 jo. Yeah, tumekuwa hapa na Kidis na tumeikamua jo, I think tumeikanyaga.
Kanyaga vizuri.
But best of luck ikikam to history ya kufuatilia doo yako. I think nilicheki nani, nilicheki anaitwa nani jo, Itumbi alikuwa anasema that's one of the things he's working on, wasanii ku get their right pay.
Thank you so much.
So I think pia kama unaweza try ku reach out to Itumbi uone.
Nimemreach Itumbi haja ni sijui, I don't know. Mimi hajanijibu, hajajibu message sijui. Sasa mimi unajua siwezi piga. Siwezi call msee kama yeye, lazima nitangulize message kwanza.
Yeah. Yes.
My name is blah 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 hivi na hivi. Sasa I think he's busy. Ni siku ya tatu sijui ya nne leo.
Yeah.
Ni siku ya nne leo.
Oh, okay. Naelewa. Unajua ni kujaribu sasa kitu yoyote.
Najaribu lakini mostly nilikuwa namtaka yeye kwa sababu ananijua na amenifollow, tumefollowiana Instagram miaka mingi sana. Na vile
Oh, Itumbi? Oh, okay.
juzi nimeona kuna eCitizen wanataka kuweka malipo yetu kwa eCitizen ndio tupate 70% ikuje kwa wasanii, 30% ibaki kwa CMOs.
Yes.
Hiyo ndio kitu wanafight mpaka sasa hivi.
Yes.
Na mimi naona it's better hivyo hivyo. Serikali ipate pesa yake ya halali na sisi tupate pesa yetu halali. Kuliko pesa ingie kwa mabwenyenye watano alafu serikali hakuna kitu. Na sisi pia hakuna kitu.
Yeah.
How can you collect 490 million per year and then you only distribute 70 million? Admin cost nil. Ina make sense kwako? Does it make any sense?
Yeah, hiyo ni.
490 million.
Yes.
You distribute 70 million to 16,000 artists as a member.
Yeah. Hiyo ni mchezo.
Hiyo 420 million imeenda wapi? Alafu admin cost nil. Mr. Itumbi, ukiona hii interview, nimeibiwa, nataka unisaidie my big brother. Acha niwaambie. I wanted to meet Mr. President, but nikimeet Mr. Itumbi si nimemeet president.
Yeah. Okay. So yeah, imekuwa ni episode 691. So kama kawaida vile sisi husemaga, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nini.
Iko nini?